Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Sasa unakubali Yesu katika roho ni mkubwa kuliko nani?
Adamu.
Lakini katika mwili Adam ni mkubwa kuliko Sasa maana umekubali, ukikubali Yesu inatakikana ufanyiwe nini?
Yesu.
Pea ndugu yangu hapo mic. Mwalimu wangu.
Alafu anatoa shahada hapa ya
Acha nikupee shahada ambao leo ukienda kwa msikiti ama endapo utakapoenda mahali, hiyo ndiyo shahada ambayo utaenda natamka. 17:3 kitabu ni cha Yohana Ndio.
17:3. Mimi nasoma tu jinsi ilivyoandikwa.
Wewe ni msomaji tu.
Mimi ni msomaji tu.
Hata usiongeze kachumbari ama rwiko.
Ah, siwezi kabisa. Inasema na uzima wa milele ndio huu.
Biblia inasema na uzima wa milele ndio huu.
Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mupe maiki ndugu yangu. Ili upate uzima wa milele inabidi ujue Mungu umoja wa pekee na nani?
Na Yesu.
Sasa wewe mbona unasema ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadar rasulullah?
Kwa ajili naamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndiye wa mwisho.
Alikuwa ndiye wa mwisho. Unayo andiko? Toa andiko ambayo inasema Muhammad ndiye mtume wa mwisho.
Hata si ya mtume wa mwisho, juu kila kijiji kilikuwa na mtume.
Kila kijiji.
Kila kijiji, lakini wale walikuwa wanajulikana
Aendelea.
Wale walikuwa wanajulikana kutoka Taurati, Zaburi na hadi hapa tuko Qur'ani au 21, sijui ni 21 ama wapi?
25.
25.
Ndio.
Au wenye kutambulika.
Ndio.
Wa mwisho ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa mimi ndugu yangu simwamini Muhammadi, hakuna mahali kwenye Mungu amemtuma. Sasa swali, unayo andiko mahali kwenye Mungu anasema mimi Allah nimekutuma we Muhammad kuwa mtume?
Alitokelewa na Jibril.
Sijakuuliza alitokelewa na nani. Unayo andiko, hata huko tutaenda.
Anasema tukukopeshe pali Jibril alimtokea Muhammadi.
Sasa mimi ninajua aliyemtokea Muhammad si Jibril.
Kabisa.
Mwalimu.
Mwalimu.
Uko?
Nipo.
Qur'ani 2:97 tafsiri ya Barwani.
Tafsiri ya Barwani?
Ndio.
Ah, mzuri tu.
Hiyo ni mzuri tu. Ndugu Umari ni mzuri sana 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 sana. Wewe maana wewe ni kijana, ukikuja kanisani kabla tujakupea kazi ya kuwa shemasi, utafyajia fyajia kwanza kanisani ili akili ya msikitini ikutoke. Sasa ikisha kutoka tunakuingiza kwa kwaya.
Haya, yani huyu inasema 2:97.
Ndio.
Inasema sema,
sema ewe Muhammadi,
aliyekuwa ni adui wa Jibril,
aliyekuwa ni adui wa Jibril,
basi huyo
adui
ndiye aliyekuteremshia Qur'ani.
Mupe maiki ndugu yangu. Kumbe aliyeteremsha Qur'ani ni adui ya nani? Unacheka, mupe arudie. Soma.
Na utawacha mzaa.
2:97. Hapo hapo si mahali pa mzaa ndugu yangu.
Hapa ni mambo serious.
Hapa ni mambo serious. Hao watu wote ambao unaona wanasimama hapa wanaacha kazi zao ili wasikilize. Kwa hiyo usilete mchezo.
Usilete mzaa hapa.
Ndio.
Sema.
Sema ewe Muhammadi, aliyekuwa ni adui wa malaika Gabrieli,
aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Ule adui ndiye aliyeteremsha Qur'ani. Mpe ndugu yangu, aliyeteremsha Qur'ani ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Hapana, mpe arudie. Sikiliza vizuri, maana usiposikiliza nitakupea andiko ya mtu asiyesikiliza na anajibu haraka haraka.
Soma na yani wewe unasema Mwenyezi Mungu wakati Mwenyezi Mungu hakuna.
Mwalimu, Rudia andiko.
yes. Na inasema sema.
Sema ewe Muhammadi, Qur'ani inasema qul man kana aduwa li Jibrila, fa innahu Nazalahu.
aliyekuwa ni adui. wa Jibril basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Mupe ndugu yangu, Qur'ani inasema aliyeteremsha Qur'ani ni adui wa nani?
Wa Jibril.
Adui wa malaika ni nani?
Jibril.
Hapana.
Binadamu.
Adui wa malaika ni binadamu. Mwalimu wangu, mupe mic. 2:34 kitabu ni cha Qur'ani.
2:36.
2:36 hiyo ni nzuri.
Basi huyo shetani,
basi lakini shetani Asoma vizuri mwalimu, fika hapo usome.
adui yao. Wacha tusome na yeye.
Kuna ladha fulani hapo umepoteza.
2:36.
Ndio.
Wacha nifike nisome na yeye. Nilikuwa nakupoteza, niokoe tu muda kwa sababu Inasema lakini shetani.
Lakini shetani.
Yani maruhum kabisa.
Ndio.
Lakini shetani.
Lakini shetani.
Yule ibilisi.
Yule ibilisi.
Adui yao.
Upe. Ndugu yangu, kumbe adui ya malaika ni nani?
Ibilisi.
Na yule adui ya malaika ndio aliteremsha nini?
Qur'ani.
Kumbe aliyeleta Qur'ani ni nani?
Ni Jibril. Mwenyezi Mungu kakatamkia Jibril.
Hapana, mupe asome 297 kitabu cha Qur'ani. Hiyo lazima utajibu.
Sema.
Sema ewe Muhammadi, Aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi yule adui
Aliyekuwa ni adui wa Jibril. Basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
ndiye aliyeteremsha Qur'ani. Mpe ndugu yangu, aliyeteremsha Qur'ani ni nani?
Jibrili.
Hapana. Sikiliza vizuri, ama mpe mwenyewe asome.
Acha nirudie.
Haya, soma wewe mwenyewe.
Asema
Sema ewe Muhammadi,
aliyekuwa ni adui wa Jibril,
aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi yule adui
basi ndiye huyo aliyeiteremsha Qur'ani.
Kumbe aliyeteremsha Qur'ani ni nani?
Adui.
Aya, mupee sasa Qur'ani 2:36.
Lakini shetani, yule ibilisi, adui yao.
Lakini shetani, yule ibilisi, Mpe maiki. Kumbe adui wa Jibril ni nani?
Kuna binadamu, kuna shetani pia.
Ndugu yangu. Hapana. Adui ya Jibril ni nani?
Adui ya Jibril. Junia anachukua nafsi kwetu, pia ni adui yetu.
Hapana. Adui ya Jibril ni nani?
Shetani.
Shetani.
Ndio.
Na huyo adui ndio aliteremsha nini?
Aliteremsha Qur'ani.
Qur'ani. Kumbe aliteremshwa na nani?
Jibril.
Ndugu yangu, uko sawa kulingana na imani yako, lakini ni kweli ya kwamba Qur'ani yenyewe inajitetea aliyeteremsha ni nani? Ni adui wa Jibril. Na adui wa Jibril ni nani? Ni shetani.
Labda swali lingine mwalimu, kuna swali lingine?
Ulize ingine swali.
Kuna swali lingine?
Wakati Muhammad alikatwa mbavu, akatolewa damu ile ya ubaya.
Ndio Imeandikwa wapi?
Andiko gani unasoma?
Andiko ni vile tu nimesahau, lakini kupitia kwa madrasa nakumbuka.
Unajua hapa si historia ya Abunuwasi. Hapo ukisema ngwe imeandikwa.
Akifunge basi.
Ukisema ngwe unatoa andiko.
Imeandikwa wapi? Sasa story hadithi hatufuati.
Next time nitakuja kama nimejipanga imam.
Next time utakuja kama umejipanga.
Ndio.
Tuulize.
Alikuwa unijibu kwanza.
Huyu ndugu yetu aendelee kujipanga ama ajibu tu saizi? Mupe huyo mic. Petero wa kwanza 3:15. Ndugu yetu next time ataenda jipanga. Sasa aende ajipange ama inatakikana atujibu tu leo?
Inasema muweni tayari siku zote
Ndio. Biblia inatuambia kuwa tayari siku zote.
kujibu kila mtu awaulizaye.
Soma vizuri mwalimu, fika mahali hapo usome kwa raha zako tu.
Inasema muweni tayari siku zote.
Ndio. Muwe tayari siku zote.
Ai, kwani nilikuwa nasoma wapi?
Petero wa kwanza 3:15.
Bana.
Taratibu tu. Hata usiwe na haraka, taratibu tu kabisa.
3:15.
Petero wa kwanza.
Huyu mtu anachanganya riswa kabisa. Majini na mapepo na marohani zikienda mbali. Haya, 3:10 wa kwanza.
Ndio.
Yaani huyu mtu amekuja na majini hapa. Muwe tayari siku zote
Ndio. Biblia inasema muwe tayari siku zote
kumjibu kila mtu aulizaye
kumjibu kila mtu awaulizaye
habari za tumaini lililo ndani yenu.
Kumbe Qur'ani inasema tuwe tayari, Biblia inasema tuwe tayari siku Ndugu yetu, yeye anasema atakuja siku gani?
Siku zote. Kesho, lakini siamini Biblia hii ni yetu basi.
Oh, ndugu yetu aamini Biblia.
Aamini Biblia hii ni yetu.
Omar, hauamini Biblia? Je, tuulize Qur'ani, Biblia, Muislamu anaiamini ama siamini? Qur'ani 16. Nipe Qur'ani. Nipe Qur'ani 10, Qur'ani 5:47. Ndio hiyo. 5:47.
5:47.
Tafsiri ya Barwani.
Tafsiri ya Barwani.
Ndio.
Hiyo nilikuwa nafungua hapa ikakuwa
Balun.
Unajua Muislamu anatembeanga na jini ya takeaway.
Na mimi nasikia,
inaweza kuwa kuna kajini kake hapo.
Lakini nasikia mwito inatolewa lakini jamaa ashtuki hapa.
Muhammad aliahirisha sala kwa ajili ya mambo ya dini inaswihi.
Nasikia inaitwa lakini huyu jamaa huyu bana kweli kweli.
Huyu ni Mkristo mtarajiwa.
Inasema
ndio.
Inasema hivi.
Ndio.
5:47.
Na ninapoendelea kumeza mate ninataka kabidhi kipaza sauti kwa mwalimu Tornado ili naye aje alambe kidogo na mimi nipumzike kwanza kiasi. Aya, soma. Nimeona ingine mkono huko ya swali, sijui ni swali.
77.
Qur'ani 5:47.
Oh, 47.
5:47.
She, hiyo ndio mzuri jamani.
Akili yangu ingali fresh, huwa sikuli sukari.
Inasema na wahukumu watu wa Injili.
ndio, Qur'ani inasema liyahkumu ahlul injil
kwa yale aliyeteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake.
bima Anzala Allahu fihi. Soma maelezo yake.
Maelezo yake inasema Inasema wacha nipike pale, ifike pale.
ndio. Ndio.
47. Na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa,
sasa tuliamrisha wafuasi wa Yesu, watu wa Injili, Wa Kristo.
yani watu wa Injili, wa Kristo.
Kumbe Qur'ani inajua kuwa Injili iliteremka ndani yake maneno ya Mungu na watu wa hukumu ndani, lakini ndugu yetu anasema haiamini.
Aya.
Una jambo la kusema?
Nimesema naiamini.
Unaiamini?
Mimi ninaamini.
Sasa na sisi hiyo Injili inatuambia uwe tayari kujibu siku zote. Wewe ukasema utajibu siku gani?
Kando kuwa Injili katika Biblia, pia kuna Injili katika Qur'ani.
Aya, nitolee Injili katika Qur'ani.
Ustadhi, nimekuomba nipatie siku tatu. Kesho na Sikuwa nimejipanga, nimekuja tu.
Ndugu yangu, acha nikwambie. Qur'ani. Unaposema Qur'ani,
pia Qur'ani imetambua Mkristo. Wacha sasa.
Mimi sijakataa, usiruke. Sijakuuliza Qur'ani natambua Mkristo ama haijamtambua. Hiyo ni mada nyingine. Lakini nakuuliza wewe kwa mdomo wako unasema kwa Qur'ani kuna nini?
Kuna Injili.
Aya, nitolee Injili katika Qur'ani.
Anasema atabatizwa.
Oh, anasema atabatizwa.
Ndio.
Asante sana. Asante sana. Basi ndugu yetu, maana wewe unasema kesho, wewe unaweza ondoka kesho uende ufanye research. Kesho utatupata tu hapa.
Haya. Umesema kesho utajipanga. Sasa hiyo swali leta wakati utakuwa umejipanga.
Hiyo swali utakuja uiulize kesho. Sisi tuko tu hapa.
Maana hajajipanga.
Ndio.
Suratul Jihad imefanya nini?
Ndugu yangu, acha mwingine aulize swali lingine.
Haya, wacha mwingine aulize swali.
Nimeona hapo kuna mwingine shekhe. Sasa huyo ndio ulama ako na sunna kabisa kabisa.
Yaani sunna ya Muhammad mwenyewe.
Sunna yenyewe yenyewe, lakini longi anaovaa anavaa isbal. Kwa hiyo angelienda akate kidogo ndio hiyo sunna kabisa hiyo tablighi. Mpe mic.
Sawa sawa.
Ndugu yangu.
Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwa majina mimi naitwa Paul Ahmed Hassan.
Unakuja haraka sana. Ngoja nisalamie Wakristo. Niwapatie ile salamu Yesu aliwacha wakati alikuwa na his 12 disciples.
Nenda haraka haraka.
Aliwaambia amani iwe juu yenu Na kwenyu pia, wakajibu.
na kwako pia.
Na hiyo ndio salamu sisi tunayo. Kwa hivyo
hiyo ni salamu yetu muliiba kwa Biblia.
Hakuna kitu ya kuiba. Wizi sijui ilitokea wapi.
Muligeuza tu kwa Kiarabu salamu alaikum.
Oya.
Lakini kwa Kiswahili amani iwe kwenu.
Haya, sawa.
Ndio. Swali yako.
Mimi na swali.
Ndio.
Sina elimu sana.
Hata mimi sina elimu, lakini mimi ni mwanafunzi tu inaendelea kujifunza.
Hata mimi ni mwanafunzi.
So unaona leo mwalimu wangu hayuko. Sasa mwalimu akikosekana mwanafunzi analamba.
Sawa, mimi ni mwanafunzi.
Ndio.
Lakini naomba kitu moja, siku nyingine mkija katika muhadhara kama huu, mjulishe maustadhi.
Ndio. Maustadhi walikuwa wakatoroka.
Ambao Hamna.
Si walikuwa? Samahani kwanza ndugu yangu, situwekelee maneno kwa mdomo. Hii ni wiki ya pili tunaenda. Waislamu walikuwa wakatoroka. Hii msikiti hapa tulipeleka barua. Sisi tuko na miaka 17 tukifanya hii kazi. Hakuna mwalimu wa Kiislamu mwenye hatujui.
Lakini sisi tukifika mahali walimu wanaingia kichakani.
Sawa. Wacha niulize swali.
Hiyo ndiyo shida.
Swali yangu ni kwamba hapa kuna Wakristo
Ndio. Wako nikiwa mmoja wao.
ukiwa mmoja wao.
Ndio.
Sasa nataka uniambie hii Ukristo, the word Christianity, unitolee kwa Bible na uniambie ilianza lini na inawapeleka watu wapi.
Oh, ndugu yetu anasema nimtolee neno wa Kristo kwa Biblia na ilianza wapi na inatupeleka wapi. Asante kwa swali iliyobarikiwa. Mwalimu wangu, chukua kwanza maiki. Tunaanza na vitabu vyote. Nitakusomea Biblia, nitakusomea Qur'ani, kisha maamuzi ni kwako, maana sisi hatulazimishi mtu kufuata imani yetu. Ni wewe ndio utajua utafuata ama utaacha. Kwanza wewe Yesu ama sisi, maana sisi ni Wakristo, tunamfuata Kristo. Tunafuata huyu Kristo akiwa nani? 14:6 kitabu ni cha Yohana.
Inasema 6.
Ndiyo. 14:6.
Inasema hivi.
Ndiyo.
Yesu akamwambia,
Yesu kwanza akamwambia, mimi Yesu ndiye njia na kweli na uzima.
mimi ndimi njia, na kweli na uzima.
Tulia. Kumbe sisi tunamfuata Yesu Kristo akiwa ni njia, kweli na uzima. Sasa wewe Yesu, maana sisi tunakufuata, wale watu wanaokufuata uliwapea jina gani? Uko mwalimu?
Niko
9:41 kitabu ni cha Marko.
9 Inasema
41 Marko. Ndio.
41 inasema hivi.
Ndio.
9:41, kwa kuwa yeyote
Kwa kuwa yoyote
atakayewanywesha ninyi
atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji,
kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo.
Kumbe sasa wanaomfuata Yesu wanaitwa watu wa nani?
Watu wa Kristo.
Nimemjibu sijamjibu?
Labda akatae ama aseme hivi.
Sasa niulize hata Qur'ani. Qur'ani, wafuasi wa Yesu wanaitwa Waislamu ama Wakristo? 5:47 kitabu ni cha Qur'ani, tafsiri ya Sheikh Al-Muhsin Al-Barwani.
Hii ni Qur'ani
Mupe aone.
Al-Muntakhab. Al-Muntakhab.
Na hiyo tu ndio Qur'ani pekee ya Kiswahili unaweza kupata kwa mtandao. Kwa hiyo hata ukisoma yako ya simu, hata kama uko na Qur'ani kwa simu, leta yako ya simu tusome.
Al-Muntakhab katika tafsiri Qur'an takatifu. Hii ni Qur'ani kabisa.
Huyo Muhsin, huyo Barwani ndio mwalimu wa Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya.
Alitusomea gazeti. Inasema Inasema katika fafanuzi wake,
Anza na aya kwanza.
na wahukumu watu wa Injili
Qur'ani inasema liyahkumu ahlul injil
kwa yale aliyeteremsha Mwenyezi Mungu
bima anzala Allahu fihi Aya, nenda sasa tafsiri.
ndani yake. Na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa,
Qur'ani inasema na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Yesu.
yani watu wa Injili,
Hawa watu wa Yesu kwanza wanaitwa watu wa Injili Wa Kristo.
wa Kristo.
Mpe maiki. Ndugu yangu, kumbe wafuasi wa Yesu wanaitwaje?
Ni Wakristo.
Sawa. Oh, kuna swali ambayo nimeacha. Uliuliza imani yenu inaanzia wapi na inawapeleka wapi? Sivyo ndio aliuliza mwalimu? Acha nikujibu swali zako zote kisha nikupee maiki. Mpe huyo. Waebrania 12:2.
Waebrania 12:2.
12:2 kitabu ni cha Waebrania.
Waebrania.
Ndio.
Najua tunasoma na yeye, sitaki nisome haraka haraka aseme nimesoma vitu zangu.
Pole pole tu.
12:2 inasema, kitabu chini Waebrania.
Ndio.
Inasema tukimtazama Yesu,
Biblia inasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha
mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
Na mwenye kutimiza imani yetu. Kumbe mwanzilishi wa imani yetu ni Yesu Kristo. Sasa maana Yesu ndiyo mwanzilishi wa imani yetu na yeye ndiye atakayeitimiza, wafuasi wake watarithi ahadi gani? Wagalatia 3:29.
Wagalatia 3:29.
29.
Wagalatia 3, na kama ninyi ni wa Kristo,
Biblia inasema na kama nyinyi ni wa Kristo,
basi mmekuwa warithi sawasawa na ahadi.
29 inasema, na kama ninyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu
Ndiyo. Na kama nyinyi ni Wakristo, mumekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawasawa na ahadi.
na warithi sawasawa na ahadi.
Kumbe kwanza ukiwa Mkristo unarithi ahadi za Ibrahim. Sasa je, wewe Ibrahimu utakuwa wapi? 8:11 kitabu ni cha Mathayo.
Hakuna nini.
8:11 Mathayo, kisha tukupee mic.
Nani huyu anataka kizungu? Huyu ni mzungu huyu.
Kizungu.
Mzungu na alikuwa anaongea Kiswahili.
Nataka
8:11 Mathayo.
Wewe ulikuja hapo unaongea Kiswahili, sasa hizi unajifanya mzungu.
naelewa sana revised standard.
Mwalimu,
Mwalimu, 8:11 tusome.
8:11 Mathayo.
Inasema, nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi,
Ndiyo. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watatoka mashariki na magharibi,
nao wataketi pamoja na Ibrahimu
watakaa pamoja na Ibrahim na Isa.
na Isaka
Kumbuka kwamba Biblia inasema kwanza Wakristo ndio watakaorithi ahadi za Ibrahim. Sasa tutakaa pamoja na Ibrahim na Isaka, ndio, na Yakobo katika ufalme wa mbinguni.
na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni.
Mpesa Mike. Nimekujibu sijakujibu?
Bado
Wapi sijakujibu?
swali kulingana na mimi venye naelewa
Kulingana na wewe, si vitabu.
kitabu hii ya Kizungu, the Revised Standard, hii wachana na Kiswahili hii.
Uko nayo?
Si mna vitabu hapa mmetualika, mngekuja nazo.
Asia tu na hiyo. Uko na hiyo yako?
Mngekuja nayo ingekuwa bora zaidi.
Uko nayo? Acha nikwambie ndugu yangu.
Kwa maana
Huwezi sema hii ni fake na hauna original.
sijasema fake. This Bible, I don't know ni which version of the Bible.
Hata leta na mimi nikuoneshe, mpea huyo nikuoneshe kwa Qur'ani. Hiyo translation haiwezi, ngoja.
Qurani hakuna kitu ijawacha.
Aya, mupee huyo nikuoneshe. Mwalimu wangu.
Hakuna kitu ijawacha. Hizo vitu zote imeongelea.
Aya, mupee huyo. Mwalimu wangu.
Mwalimu,
Mimi nitatumia Qur'ani tatu tofauti kisha nikurudishie kwako. Hiyo inaitwa translation, lakini haitageuza maana. Nipee kwanza Farsi 3:55. Kuna kitu inaanza kuonesha.
kwani revised bana, huyu jamaa vipi?
The revised version.
3:55
Kwanza hiyo yenye tunasoma, anasema tusome version gani?
anataka RSV, revised version, standard version hii.
Kesho ukuje nayo. Si tuna hiyo Biblia Kiswahili yenye tunasoma hiyo inaitwa standard version.
Kesho kuja nayo tutasoma. Atusome, yani hakuna kitabu tujasoma.
Hiyo inaitwa Union version. Wewe kesho ukikuja na hiyo tutaisoma pia.
Ukuje na yako, ati mbona tu kuja naye.
Mbona hamuna?
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Sasa Qur'ani inasema kumbukeni Allah aliposema.
ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako.
Tulia. Tafsiri ya kwanza Qur'ani inasema wewe Yesu, mimi nitakutimizia muda. Chukua Baruani 3:55.
Hiyo hiyo tu.
Hiyo hiyo aya nikuoneshe. Kwa hiyo translation haiwezi fanya useme hii ni vibaya.
Kuna translation na kuna version.
Ngoja sutulie. Tulia.
Kuna version.
Ukipiga kelele nitakupea andiko ya kupiga kelele.
Inasema 3:57
3:55 Baruani.
pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Pale Mwenyezi Mungu aliposema ewe Yesu, mimi nitakufisha.
ewe Isa, mimi nitakufisha
Tulia. Hiyo ya kwanza ilisema nitakutimizia nini?
muda wako,
Hii inasema mimi nitafanya nini?
nitakufisha.
Kwa hiyo maana hiyo inasema nitakutimizia muda na inasema nitakufisha. Tukatae tuseme hiyo haiko sawa.
Mwalimu, kuna kitu inafaa tuelewana kama binadamu. Hii ni translation. What I just needed is the version.
Sasa mimi nikuulize kitu. Nikuulize kitu kama we umeniuliza.
Uliza, nikiweza kujibu ndajibu.
Kabla tujaenda huko nikuulize kitu. Nikuulize. Je, unakubali kuwa Yesu amekufa?
Mimi sijakubali kwamba Yesu amekufa.
Na kwa nini haukubali? Na kwa dalili gani haukubali?
Sasa unajua sasa hivi sasa.
Si sasa.
Ile mada inafanya niseme kwamba Yesu hajakufa kwa sababu tumeahidiwa kwamba Yesu atarudi siku ya kiyama.
Na nikikusomea Yesu amekufa katika Qur'ani utakubali?
Hebu soma.
Mwalimu wangu,
Mwalimu,
hiyo hiyo Qur'ani 3:55 tafsiri ya Baruani.
3:55.
Wanataka kwenda msikiti, enda msikiti uje jamani.
Ama kabla kwanza mupe kwanza maiki nimuulize kitu. Ndugu yangu, unajua lugha ya Kiarabu?
Mimi sijui Kiarabu, nimeshakwambia sina elimu.
Kujua lugha haimaanishi uko na elimu. Hata mimi sina elimu.
Mimi na elimu kidogo tu ile ya kuuliza maswali.
Acha nikufunze kitu. Watu wenye akili duniani ni watatu. Kuna yule ambaye anajua na anajijua kuwa anajua. Huyo ni mtu wa kufuata akufundishe. Mtu wa pili ni yule ambaye anajua na yeye mwenyewe hajui kuwa anajua. Huyo ni mtu wa kukumbusha na umfuate akufundishe. Mtu wa tatu ni yule ambaye hajui na yeye anajua kuwa hajui lakini anataka ajue. Ndio mimi. Mimi sijui na nini najijua sijui, lakini nini nataka nijue. Kwa hiyo sijakuja hapa nijisifu mimi ni mwalimu, bado hata mimi ni mwanafunzi ninaendelea kujifunza. Ndio sasa nikakwambia maana Qur'ani haijateremka katika lugha ya Kiswahili, si ni ukweli?
Ni ukweli.
Maana ukisoma Qur'ani 12:2 suratu Yusuf inasema inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Hakika tumeteremsha Qur'ani katika lugha ya Kiarabu ili muwe na nini?
Kiarabu na akili.
Na akili, sivyo? Sasa ndiyo nikakwambia maana hapo tuna tafsiri za Qur'ani tofauti na inabidi tuangalie hiyo aya tu moja, tutaichambua tuangalie, je, huyu shekhe anasema nini, huyu anasema nini na huyu anasema nini. Mwisho wa siku tutagundua ukweli, si ni ukweli?
Sawa.
Aya 3:55 Qur'ani.
Hii Qur'an, ngoja, hii Qur'an ukisema 3:50 whatever, Suratul Imran.
Suratul Imrani aya yake ya 55.
Usifunge Qur'ani katika pamoja.
Hata mimi naanzia mwalimu wangu.
Fungua mlango, anzia pale mbele mpaka teremka chini.
Sawa. Aya tunaanzia 3:54. Mupe 3:54.
Mpaka na chini yake.
Haitabadilika.
Lakini mwalimu wangu anataka eti usome hiyo yote.
Mwalimu,
Si yote. Anzia mbele.
nimalize nyuma kidogo.
7:7.
Ni sawa.
7:7 kitabu cha Mhubiri, soma kwanza hiyo.
7:7.
7:7. 7:7 kitabu cha Mhubiri.
Mhubiri 7:7.
Ama 10 10 13 13.
13 13.
Ni
12 13.
12 13. 12 12.
12 12. Inasema tena zaidi ya hayo, mwanangu, kubali maonyo.
Ndio. Tena tena zaidi ya hayo, mwanangu Ramogi, kubali maonyo.
Hakuna mwisho wa wote
Hakuna mwisho wa yote
wa kutanga vitabu vingi na kusoma sana huchosha mwili.
ya kutunga vitabu nyingi na kusoma sana. Ramogi huchosha mwili. Mwalimu wangu pumzika. Mwalimu Tornado msaidie kidogo. Ninaona mwalimu Ramogi amechoka, amesoma sana, msaidie. Acha wakusaidie kunywe kwanza maji, maana kusoma sana inachosha mwili. Hey. Katika tu masala tunapoangalia ili tujue nini kinachoendelea. Maswali ni nyingi, nyote tutakuja kwenu. Hakuna mtu mwenye wewe umeuliza, wewe tunakusubiri kesho. Mwalimu wangu uko 3:55 kitabu ni cha Qur'ani.
Naam kabisa. Inaitwa Suratul Maida.
Na pia tunataka hiyo ni swali ya mwisho, kisha tuingie katika somo ya Wakristo kwa Wakristo. Maana leo kanisani nao makanisa ni nyingi kuliko mikate kwa duka. Hadi jina kuziita kwa Biblia ni kama inaisha, zimeanza itwa kama number plate ya gari, KBA Church, KDD Church. Tukienda endo utasikia M-Pesa Church. Mwalimu wangu soma.
Inasema hivi 3:55
Kitabu ni cha Qur'ani.
Na inasema pale pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Pale ambapo Allah aliposema, ewe Yesu,
ewe Isa, mimi nitakufisha,
mimi nitakufisha
na nitakunyanyua kwangu.
Tulia. Allah anasema idh qala Allahu ya Isa inni mutawafika wa rafi'uka ilayya. Qur'ani inaanza na neno tawafa. Tawafa inatoka katika neno tawafa, alikufa. Yatufu, anakufa. Tuf, kufa. Sasa hiyo ni fi'lu amri.
Allah anasema pale Mwenyezi Mungu, wewe Yesu, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu. Kumbe jambo la kwanza linaanza kufa, kisha fanyaje?
Kunyanyuliwa.
Kwa hiyo ukiona leo Muislamu anakuambia Yesu amenyakuliwa kabla hajakufa, huyo ni muongo. Na ndio, ngoja, ni hiyo hiyo tafsiri.
Hii ni tafsiri.
Mimi ninakuja, si nilikwambia tutasoma tafsiri tofauti.
Tafsiri ni ya Kiswahili. Hakuna mtu haelewi Kiswahili hapa.
Aya, mupe. Aya. Mwalimu wangu mupe mic, mupe.
Tafsiri hii ni ya Kiswahili.
Ya Kiswahili.
Haihitaji hiyo maelezo wewe unaeleza kuongeza katika Qur'ani.
Oh, mimi nimesoma tu aya.
Wamesema pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha.
Maana ya kufisha ni nini?
Mimi nitakufisha. Hakuna mtu hapa akosi kujua
Mimi nitakuua. Kufisha ni kufa.
Ilikuwa ni kwa msalaba ama?
kufisha si kuua.
Kufisha ni nini?
Kufisha si kuua.
Aya, tupe maana ya kufisha.
Ni kufisha ni kunyanyua.
Ndio kwa Kiswahili gani?
Wewe unaeleza kwa Kiswahili kipi?
Mwalimu wangu, nitole kamusi ya Kiswahili hapo iende kwa meza.
Lete kamusi.
Kamusi ya Kiswahili. Angalia tu hapo kamusi ya Kiswahili. Kufisha ni kunyakuliwa. Nilikwambia ndugu yangu, hii ni capital city ya Kenya, Nairobi. Kwa hiyo watu wanaotuzunguka hapa kuna wasomi zaidi yetu. Unapotamka neno uwe na tahadhari kubwa, maana hujui nani anakusikiliza.
Hii aya iliisha ama tunaendelea nayo?
Si haya iliisha.
Aya Elisha.
Aya haijaisha. Aya umekata na hapa, maliza mpaka.
Aya, malizia, aya, malizia.
Haya, tumalize tuone kama itabadilisha.
Ndio.
Nitakutakasa na wale waliokufuru,
Nitakutakasa na wale waliokufuru
na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru
na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya kiyama.
mpaka siku ya kiyama.
Tulia, mupesa mike. Ndugu yangu, umetuambia kuwa kufisha ni kunyakuliwa. Nipee aya katika Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha hadi Suratul Nasi, kufisha ni kunyakuliwa. Nina kusubiri.
Unanisubiri, lakini mimi nilikueleza mwanzo kwamba mimi sina elimu.
Sasa kama hauna elimu, mbona unasema uongo?
Ile maswali wewe ile maswali nilikuuliza haujanijibu.
Gani uliuliza sijajibu?
Unifundisha vipi?
Acha nikuoneshe.
Hapa
Ustadh, sikiza.
Hapana, rudisha mic huko. Hii mkutano ina utaratibu.
Haya, nadhani tungependa Wakristo
Wakristo wangapi wako hapa? Samahani tu mwalimu, nifikishe ujumbe. Wakristo wangapi wako hapa? Wakristo wangapi wanafurahia mkutano? Tuendelee ama tusiendelee? Wakristo, mnavyoona tunaendelea na hii mkutano. Wale ambao walianza pamoja na sisi walijua hizi spika ambazo tuko nazo sio ndio spika ambazo tulikuwa natumia. Spika zetu zenye huwa tunatumia, tulipokuja hapa jenereta yetu ilishindwa kuziamsha. Ikabidi twende tuchukue spika hizi tukazikopa ili kwamba tuendelee kuhubiri. Na tukaona ya kwamba sisi kazi yetu ni kuhubiri. Na mimi sitakwambia eti ukitoa utapata container za kutoka China na hujawahi uza njugu. Lakini inatakikana sisi na nyinyi tuhusike katika kazi ya Mungu. Na hii kazi ya Mungu tujitolee kwa kila kitu. Ndio maana tukasema kila siku tutakuwa na utaratibu ya kuchanga. Aliye na shilingi 10, 50, 10,000 ngapi, tulipe hizi spika ili ujumbe iendelee. Ama mnasemaje? Wangapi wanataka wanasema hii kazi iendelee? Watu wangapi? Wangapi wanasema hii kazi tuachie hapa? Unajua naweza enda kuwa hata makanga wa gari. Bado mimi ni kijana. Usirushe, usirushe. Pesa hairushwi. Usirushe.
akuja hapa katikati huyo jamaa.
Uende hapo katikati. Sisi ukweli, sisi kazi yetu tunahubiri tu ukweli. Hatutafuti pesa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Maana ingelikuwa tunatafuta pesa, Biblia ninaijua. Na nikijiwekea mwaka mzima nitembelee Prado, nitaitembelea. Maana nitatafuta kiwete fake, nimwambie ajikunje hapa, atembee wiki mzima hapa, akimwaga mate kaa hapo katikati. Akae amwage mate kisha akuje hapa niseme hallelujah, praise God, Somebody say kacha. Kisha niseme kiwete anatembea, vipofu wanaona. Wewe unayesema hauna pesa, utatoa hiyo pesa na nitanunua Prado. Lakini mimi sitafuti utajiri duniani. Kitu ninachotafuta ni ufalme wa mbingu. Aliye na pesa yake halali, Mungu amekubariki na unaona kazi ya Mungu ni lazima itendeke, kuja tu utoe chochote ulicho nacho. Mungu ndiye anajua kitu ambacho uko nacho, mimi sijui, lakini Mungu anajua kile ambacho uko nacho. Maana ukitoa ili Muislamu ahubiriwe, hata na wewe utahesabiwa kuwa ulihubiri. Mimi nilikuwa Muislamu, mikutano kama hii ndiyo ilinihubiria. Saizi ni miaka 5 tokea niwe Mkristo, lakini ninashukuru Mungu. Kuna mtu amezaliwa akiwa Mkristo, lakini hata ukimwambia atoe tu verse 2 kwa kichwa kwa Biblia hajui. Lakini sisi wengine tulipojua thamani ya imani yetu, mimi niko tayari kuhubiri Ukristo, imani yangu, hata kama nitakatwa kichwa, sijali. Maana imani yangu imefanya mimi na babangu ni maadui. Nena mwambianga mzee, wewe ni baba yangu hapa duniani, lakini mbinguni wewe si baba yangu. Ninakutii katika Bwana. Wewe ukitaka amani iwe, mimi ninakuheshimu kama mtoto wako. Ukinituma maji ninaenda, ukiniambia nioshe nguo ninaosha, lakini ukiniambia niache Kristo, hiyo ni no, hiyo sahau. Na wewe ndugu yangu, imani yako uilinde kuliko kitu chochote kile. Uwe tayari kufa kwa ajili ya imani yako. Si uwe tu hapa Mkristo kanisani unajua ni nyimbo tu. Watu hata saizi kanisani wanaimba nyimbo zenye hazina maana. Eti Yawe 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 e Yawe. Hiyo ni Kiebrania. Yawe ni kwa Kiebrania. Kwa Kiswahili ni Mungu. Sasa hii wimbo ukiimba kwa Kiswahili eti Mungu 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 Mungu, hapa hakuna wimbo. Unasikia mtu anatoka kanisani, kanisa inakuwa ni kama disco. Leo hii kuna nyimbo za ajabu ambazo wanaimba kanisani eti zikwembe, zikwembe ya Yesu, zikwembe. Hadi unajiuliza huyu mtu, hao watu wanaosikiliza hii wimbo wanakula ugali na miwa kweli? Eti gospel, eti ndombolo ya Yesu, sijui reggae ya Yesu. Hizi ni vitu za dunia, na watu wa Mungu haistahili tujifananishe na dunia. Lazima ukitaka uende mbingu, kaa jinsi Biblia inasema. Leo hii duniani tuna watu feki. Unapata mwanamke kuanzia kwa kala hadi kwa vidole hakuna kitu yake original. Kama ni nywele feki, kama ni kala feki, sitting allowance feki, kucha feki. Kisha akipaka rangi kwa mdomo rangi ya red na ni mweusi na ako anatafuna Big J anakuwa kama soke. Sasa unajiuliza huyu ukimuuliza dini yako, mimi ni Mkristo. Tuache mchezo. Mambo ya Mungu si mambo ya kuletea mchezo. Biblia kuna jinsi iliweka watu wa Mungu wanastahili kukaa, na lazima tukubaliane na wale watu wa Mungu. Mwalimu wangu, ninaona mgeni yako hapo.
Naam.
Mpe mic. Habari yako ndugu yangu?
Salama sana.
Mimi naitwa Paul Hassan. Kesho ukuje majaliwa, tuko hapa. Kamusi iko hapo, ukihitaji. Wewe ulitudanganya ukatuambia eti kufisha ni kunyakuliwa. Ndugu yangu, hata Kiswahili ilifia bara, lakini watu wa bara hawezi wadanganya hadi kiasi hicho. Asante, unasema nimedanganya tu kwa mdomo, lakini ulishindwa thibitisha mdomo ilipiwi kodi. Pea ndugu yangu Mike, habari yako?
Salama sana.
Oh, hata kama uko na 1,000 ulikuwa unahitaji change, unaenda tu kwa yule ndugu yangu ambaye anazunguka na kikapu ya sadaka, atakupea change. Habari yako ndugu yangu?
Salama sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Timothy Maina.
Swali yako.
Kitu ya kwanza niwasalimie watu wote wa Kristo na Waislamu, habari zenu?
Salama sana.
Mimi mwalimu nilikuwa na wewe siku ya kwanza nikakusikiliza, lakini mimi nifanyi bodaboda pale, mahesabu ya watoto nashughulikia watoto kidogo.
Ndio. Ndio. Ubarikiwe.
Amina.
Ndio.
Sasa mwalimu, nafundisha vizuri, sijabishana na wewe.
Ndio. Ndio.
Wewe ni Mkristiano kama mimi, na hiyo ndio jukumu letu hapa duniani.
Ndio. Asante.
Sina mengi juu najifunza, hata mimi ni mwanafunzi,
Hata pia mimi ni mwanafunzi.
Saidi nachambua Bible, niweza kama wewe hata mimi niweza kuhubiri nikikoti Bible.
Ndio. Hata mimi kuna mtu inahitaji niwe kama yeye, sijafika bado.
Sasa jori yangu ni hili.
Ndio.
Nataka kuuliza swali juu hawa watu wote pengine ni waoga.
Ndio.
Lakini mwalimu ungesema uweke mafuta hapo ya baraka watu wakanyange.
Mafuta ya upako.
Mafuta unaendea drum mzima unaweka hapo inaisha.
Ingeisha tu na hao wenye wanajifanya hawana pesa. Ningeambia kukanyaga mafuta 2000 ungeona wanagombania na wengine hata wanakufa hapo.
Na ungesema tupande mbegu ya 310 tupate ticket ya kwenda China, ngangania kutoa 310.
Ndio. Ndio ndugu yangu.
Tupande mbegu sawa?
Ndio.
Hiyo ni ya kimwili na itapotea.
Watu wanapanda mbegu lakini haijawahi mea. Wewe kila siku tupande tupande na hakuna kumea.
Sasa nauliza aje
Ndio.
mwalimu, naulizaje?
Ndio.
Mimi namwamini Yesu juu alikufa juu yetu, hiyo naamini.
Kabisa.
Nataka nijue aje, kuna kitu umenifundisha sikuwa najua.
Ndio.
Ukristo sio dini,
Ukristo sio dini.
ni njia.
Ndio. Nilisema hivi, tunamfuata Yesu anayeitwa Kristo.
Kristo.
Sasa tukimpata Kristo tunakuwa na Ukristo. Ukristo ni tabia.
Ukristo ni tabia.
Lakini dini yetu inaitwa Kristo, wafuasi wa Yesu Kristo.
Ni vizuri.
Ndio.
Ningependa kujua hii tabia ni tabia gani naweza tenda nikuwe mimi ni Mkristo?
Ndio. Ni tabia gani unaweza tenda ukuwe wewe ni Mkristo?
Juu mimi na kwa nini niulize?
Ndio.
Mimi natembeanga umuhumu ndani ndani ya town.
Ndio.
Napata kuna watu wamekaa kwa varanda.
Ndio.
Naambia naitwa Naomi, kuna Miriamu, kuna Debora, pande ingine ya kanywaji kuna Timothy, kuna Petro, kuna Ibrahim.
Ndio. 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 Ndio.
Shida ni nini?
Asante ndugu yangu. Swali ambalo ndugu yangu anauliza ni swali nzuri. Leo hii watu tukiwa kwa dhambi hatuulizani imani, si ni ukweli? Wavuta bangi huko Mombasa wanawaitanga mateja. Kuna teja Muislamu na teja Mkristo. Wakiwa huko wako nakula maunga, unasikia oh ya mwanangu Ibrahim, nitembezee kidogo, wanakula wote, sivyo? Hapa nyuma kuna dada zetu wanajiuza. Huyu dada hata akiwa Muislamu ama Mkristo, customer akikuja amuulize, customer, na wewe ni wa dini gani? Wote wanashirikiana, sivyo?
Ndio.
Lakini sisi Yesu kitu anachotaka, maana Biblia inasema imani bila matendo imekufa.
Sawa.
Kwa hiyo wewe si kujitangaza eti mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo, hapana. Lakini kitu gani inatakikana ufanye? Pea mwalimu wangu Mike. 11 28 29, kitabu ni cha Mathayo.
11 28 25 29.
Ndio. 11 28 29.
Inasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo.
Ndio. Jitieni nira, ndio.
Hiyo ni 28.
Ndio.
29 nasema hivi, jitieni nira yangu
Ndio. Yesu anasema jitieni nira yangu,
mujifunze kwangu,
mujifunze kwangu,
maana mimi ni mpole
kwa kuwa mimi Yesu ni mpole.
na mnyenyekevu.
Mupe mike ndugu yangu. Kumbe jambo la kwanza ili uwe Mkristo inabidi ujifunze kwa nani? Kwa Yesu Kristo.
Ndio.
Kwa hiyo matendo yako lazima ionekane. Si lazima ukuje useme mimi nimeokoka. Kama leo tuna watu ambao wanaokokanga kila siku. Si umewahi sikia hizo ushuhuda, Bwana asifiwe, nimeokoka leo. Tena kesho kimpata, nimeokoka leo. Hii ni yako. Hatujui kama usiku ulipiga mtu ngeta, asubuhi unakuja niambia umefanya nini, umeokoka.
Niokoka.
Lakini inatakikana ujifunze kwa Yesu. Leo hii watu wengi wanasema ya kwamba wamebatizwa lakini wanatenda dhambi. Ukipata mtu mwenye anabatizwa na anatenda dhambi, jua alienda swim. Huyo aliswimu akatoka hapo. Maana angelizaliwa mara ya pili asingetenda dhambi. Maana inabidi mwili wa dhambi ukufe ili upate mwili usiokuwa wa dhambi. Lakini leo watu tuna Wakristo wa .com. Unapata mwanaume anavaa longi ya kuraru, imeraruka, kisha anakuambia mimi ni yoyo, hii ni fashion. Nguo zenye zilikuwa navaliwa na wazimu ndio leo watu wanavaa kwa kudai ya kwamba sisi ni ma.com. Kwa hiyo tabia ya Yesu inatakikana tujifunze kwake.
Sijui uko unanielewa.
Naelewa.
Lakini mimi nina swali kwako ndugu yangu.
Sawa. Lakini swali lingine najua tu.
Ndio.
Najua ni chepeo. Kitu kingine. Mimi najaribu kuongea na watu neno la Mungu.
Ndio.
Wanauliza kwa nini unatusumbua? Unatusumbua, kuna life after death.
Ndio.
Wakanijibu wakaniambia mtu akikufa amepotea.
Ndio.
Kwa hivyo hakuna kufufuka tena.
Mtu akikufa anapotea.
Kwa hivyo ukule na ukunywe, ukikufa hiyo imeisha.
Watu wanasema mtu akikufa anapotea. Tuulize Biblia. Je, baada ya kufa kuna ufufuo? Pea mwalimu wangu Mike 5:29-30, kitabu ni cha Yohana.
Inasema hivi.
Ndio.
Nianze 28.
Anzia 28.
Msistajabie maneno hayo,
Yesu anasema musistajabie maneno haya, kwa maana saa yaja
kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini
ambao watu wote waliomo makaburini
wataisikia sauti yake,
watasikia sauti ya Yesu, nao watatoka.
nao watatoka, Wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima,
Waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima,
na wale waliotenda mabaya
na wale waliotenda mabaya
kwa ufufuo wa hukumu.
Mupe mic. Ndugu yangu unasikia?
Nasikia.
Kumbe hata ukifa. Lakini shida ambayo tuko nayo leo, mtu anakufa mwizi, tunataka afufuke mchungaji. Kwa hiyo ukifa mwizi utafufuliwa ukiwa nini? Mwizi. Ukifa mchungaji utafufuliwa ukiwa mchungaji. Maana wewe ukifa kuna ufufuo. Wewe utalala tu hapo hadi Yesu akirudi. Tunatoka hapo. Kama ulitenda mazuri, ufufuo wa kwanza ni wako. Kama ulitenda mabaya, unafufuka katika ufufuo wa pili ukielekea wapi? Motoni. Hiyo ndiyo Biblia.
Sawa, nimeelewa, lakini nilikuwa nauliza kwa watu wengine wananungunika hapa nyuma, wanaogopa swali, lakini naelewa kidogo juu niko kwa kanisa.
Ndio.
Kitu kingine ya mwisho juu hatuwezi kuuliza maswali yote. Nauliza aje?
Ndio.
Kuombewa na pastor uguze TV ukiwa kwako na utoe hiyo 310, utapokea Roho Mtakatifu?
Kwanza ndugu yangu, Roho Mtakatifu sio mandazi. Eti pastor atakuja akupee, pokea Roho Mtakatifu, pokea, pokea. Kuna utaratibu wa mtu kupokea Roho Mtakatifu.
Nauliza kwangu na kwa watu wengine. Kwa maandiko iko sawa.
Si ndio tunaenda? Maana acha sasa nimkaribishe mwalimu Tornado na mimi nipate maji akuje sasa mahali hapa katika viwanja. Karibu mwalimu.
Basi rafiki ameuliza, lakini ingawa ameenda, na nilikuwa nataka nimhoji pia mimi nione kama naweza valia kilemba. Sijajua alisoma wapi, lakini Roho Mtakatifu anapokewa hivi. Yohana Injili 14:15. Twende.
14:15.
Si kwa kuombea, kwa kupokea ama kushika TV. La, sikia.
Mkinipenda
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
mtashika sheria zangu.
Alafu
Inasema 14:15.
naam. Kitabu cha Yohana Injili.
Yohana Injili inasema hivi: mtashika amri zangu,
Naam. Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Nami nitamwomba Baba,
Alafu Yesu atamuomba Baba,
naye atawapa msaidizi mwingine,
na huyo Baba atatupa msaidizi mwingine,
ili akae nanyi hata milele.
Huyo msaidizi atakaa nasi hata milele.
Hata milele.
Telemka na andiko.
Inaendelea kusema ndiye Roho wa kweli.
Ati huyo msaidizi ndiyo Roho wa nini?
Roho wa kweli.
Kwa ufupi, Roho wa kweli anapatiana na Mungu.
Anapatana na Mungu.
Si kwa kushika TV. Mpe chombo. Umeelewa sehemu hiyo?
Hiyo nimeelewa mwalimu.
Sasa nisaidie kilemba, ni hata pia mimi nataka nifunge, ni ya white ni ya gani hiyo? Ulisoma wapi ndio ukaanza kufunga?
Kufunga kilemba sio ati kumaanisha wewe umeokoka. Lakini kufunga kilemba ilikuwa inafungwa na Walawi.
Aha.
Na kwa maandiko Zakaria 3 inaongea kuhusu kilemba.
Bado Shadraka na Meshaki na Abednego, maandiko inatuambia wakati waliwekwa motoni, nguo zao hazikuungua na moto hata vilema vyao.
Kuna mahali imesema vilemba.
Hata Zakaria 3 soma.
Hebu tusome Zakaria 3 kwanza. Mpe huyu.
Wacha tupate kilemba mwalimu.
Maana nimeona rafiki anataka kuelewa. Na leo ukielewa tunavua kilemba leo.
Zekaria 3.
Anza 1 mpaka 5. Sikia.
Inasema Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu, amesimama mbele amesimama mbele ya malaika wa Bwana.
twende. Kisha twende, ya kiti, mbele ya malaika Sawa.
Na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
Twende.
Bwana akaniambia, Bwana akamwambia shetani Bwana na kukemee ewe shetani.
Mwenyezi Mungu akamwambia nini? na kukemee, Twende.
Naam. Bwana aliyechagua Yerusalemu.
Bwana aliyemchagua Yerusalemu.
Na kukemee.
Sawa.
Je, si kinga
hiki hiki si kikinga
kilichotolewa motoni?
Kilichotolewa motoni?
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana.
nini? Joshua alikuwa amevaa nguo chafu. Na unajua Joshua alikuwa kuhani, alikuwa amevaa nguo Twende.
chafu. Na alikuwa akisimama mbele ya malaika.
Na alikuwa amesimama mbele ya malaika kwa ajili ya hukumu. Twende.
Naye huyo akajibu. Akamwambia wale waliosimama mbele yake.
Sasa Yesu anawaambia malaika ambaye Joshua amesimama mbele yake, anawaambia hivi.
Akasema, Mvueni nguo hizi zenye uchafu.
mfanyeni nini? Mvue hizi nguo chafu.
Kisha akamwambia yeye,
mpige kile.
Tazama, nimekuondolea uovu wako.
Kwanza kumvua nguo maana yake ameondolewa nini?
Uovu. Nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi.
Alafu utavikwa mavazi ya thamani
nyingi. Nikasema Na wampige kilemba.
nini? Na wampige Joshua nini?
Kilemba kizuri kichwani pake.
Si wapige watu wote kile.
Joshua kilemba kizuri kichwani chake.
Kwa hivyo ni Joshua navikwa nini?
Kilemba.
Sio watu Tuacha tuanze sasa, subiri.
wote.
Mavazi nini? Yohana Ufunuo. Sikia.
Yohana Ufunuo
19:8. Nini maana ya mavazi? Twende.
Naomba msonge nyuma kidogo
Hiyo speaker huyo jamaa nataka impatie feedback.
Nitamtumia nguvu nyingi. Yohana.
Naam.
Inasema hivi.
Ufunuo Yohana 19 Mstari wa 8.
19 mzuri mwalimu. Inasema 19 mstari wa 8.
sikia.
Inasema. Mstari wa 8 inasema naye amepewa kuvikwa kitani kizuri.
Naye amepewa kuvikwa kitani kizuri.
Kitani nzuri.
Nini?
Iling'aayo safi.
Safi.
Kwa maana
hiyo kitani nzuri, yani hilo vazi.
Kitani nzuri hiyo Ni matendo ya haki
ni nini? ya watakatifu. Kwa hivyo mavazi nasimamia utakatifu,
utakatifu, matendo.
Ndio maana Joshua alivuliwa yale matendo mabaya, akavikwa mavazi ya dhamani, yani matendo mazuri.
mabaya, Matendo mazuri.
Nini maana ya kilemba? Nisaidie kitabu kimoja cha Methali 9:4. Twende.
Methali 9:4.
Twende.
Inasema hivi. Methali 9:4.
Twende.
Methali 9:4. Pole pole huyu jamaa aelewe.
Lazima tumueleweshe pole pole maana Biblia ina kamusi yake.
Ili kesho akivaa kilemba itakuwa inna lillahi 9 ngapi?
wa inna lillahi rajiun. 9:4. Twende.
9:4 nasema Kila aliye mjinga.
nini? Ngoja, huyo anasoma Methali.
Methali 4:9 mzuri unasema.
4:9. Twende.
4:9.
Inasemaje?
4:9 nasema akatupa neema.
Atakupa neema Kuwa kilemba wapi?
kwa kilemba kichwani. Kichwani.
Kumbe neema ndiyo nini?
Ndio
kilemba.
Neema.
Atakupa
neema kwa kilemba.
Kumbe neema ni nini?
Kilemba.
Nisaidie kitabu cha Ezekieli 21:26.
Ezekieli 21 26.
26. Twende.
Ezekieli.
Na niombe huyu muuza vitabu, naomba kwa sababu sabato imeingia tufai kufanya biashara, utawacha tu.
Kabisa.
Alafu hiyo makaratasi unaweza patiana free hiyo. Hiyo.
21:29 inasema.
Twende.
Katika kitabu cha Ezekieli wenye kunukuu. Biblia takatifu.
Inasemaje?
Wakati Wakao samahani.
Naam. Ezekieli.
Ezekieli 29 21 29 sio?
21 26.
Inasema.
Zamani, kwani imekuaje hapa?
Ni yeye angekuwa anatembea, ukipatiana hivyo kunakuwa na
Huyu ako na swali. Inamalizaje na andiko ni lake?
Haya, maliza andiko.
Inasema wakati watakapoenao batili.
Naam. Ngoja, uko kwa Ezekieli.
Niko katika Ezekieli 21:29.
Sura ya ngapi? 26.
26. Oh, samahani ulimi. Inasema Bwana Mungu asema hivi, kiondoe kilemba.
Bwana Mungu Aha. Ati Bwana Mungu asema nini?
Kiondoe kilemba. Kiondoe kilemba.
Bwana Mungu asema nini?
Kiondoe kilemba.
Mokorino, ukifika hapo usivae miwani za mbao. Ni vizuri tu usome vile ilivyo. Kilemba kwa nini ilikuwaje? Maliza andiko.
Uvue taji.
Aha.
Haya yatakuwa tena kama yalivyo.
Twende. Kikweze
Kikweze kilicho chini.
Sawa.
Kikushushe
Aha.
kilichoinuka.
Safi.
Nitakuipindua.
Ukikataa kuvua kilemba, Mungu anasema atafanyaje?
Nitakipindua.
Atakipindua.
Nitakipindua.
Atakipindua.
Nitakipindua.
Kwa hivyo amesema atakipindua mara ngapi?
Mara tatu.
Kwa hivyo ukikatalia kilemba, Mungu mwenyewe atakuja atafanyaje?
Atakipindua.
Oh, kwa hivyo kilemba ni
Ni neema.
Sio kilemba uende ushonewe kwa fundi, hapana.
Hapana.
Ukiwa na kilemba umekataa neema ya Yesu, yani huruma za Yesu.
Ni neema tu.
Umekataa.
Neema unakuwa nayo bila.
Hiyo ilikuwa ya makuhani. Na kuhani kama angevalia, sikia alikuwa anavalia akiwa aje? Sikia Walawi 16 anza mstari wa 4.
Walawi
Vile amesema tu wakohani walikuwa wanavalia Walawi. Hiyo ni kweli. Lakini ndio wavalie, walikuwa wanavalia aje?
16:28.
16 anza 4.
Nianze 4.
Twende.
Aswafi.
Aha.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Huyo ni Haruni kuhani mkuu, atavaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Na atakuwa na suruali, manake longi za kitani mwilini mwake.
Atafunga ule mshipi wa kitani.
Na atakuwa na mshipi wa kitani kiunoni mwake. Twende.
Hao amesahau mshipi.
Na ile longi, si ndio?
Naye atavaa ile kofia
Na atavaa ile kofia Vile huyu amevalia kofia ya kitani ingawa amesahau mshipi na longi Na kanzu.
ya kitani. na kanzu. Yaani wanasahau kanzu, mshipi, ikiwa ukelema wanaivaa.
Endelea.
Mtihani nasema Hayo ndiyo mavazi naye ataoga mwili mwake,
twende. matakatifu, na ndio uvae, lazima uoge mwilini mwako. Twende.
Majini na kuyavaa.
Alafu telemka tujue wakishavaa nini kinatendeka.
Kisha utatoa mikononi mwa mkutano.
Utatoa mikononi mwa wale makutano wote
Waisraeli mbuzi waume wawili.
Kwanza lazima uchague mbuzi wangapi?
Ukuja na mbuzi jamani.
Maana huo mbuzi ulikuwa unapigiwa kule, kulikuwa na Wazazeli na wa Bwana. Mbuzi wawili. Twende.
Kwa sadaka ya dhambi.
Hiyo ilikuwa kwa sadaka ya dhambi.
Na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa.
Na lazima tukuone na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa.
Na Haruni atamtoa yule ng'ombe wa sadaka.
Alafu Haruni kama kuhani mwenyewe lazima naye akuwa atoe
ng'ombe ya sadaka ya dhambi.
Maana yeye ndiye amevalia ile
mavazi takatifu.
Kwa hivyo leo tukiona Wakorino sokoni na vilemba na tunashangaa wana mbuzi na ng'ombe, tunawashangaa. Ibada ilikuwa hiyo ni ya jangwani.
Yaani ibada ya jangwani.
23 hapo hapo.
Hapo 23 inasema katika 23.
Aha.
Na Haruni ataingia katika hema ya kukutania.
Haruni Atakapomaliza kuchinja anarudi kwenye watu waliko.
Naye atavua mavazi yake ya kitani.
Hayo mavazi aliyovaa akiingia mle ndani kwa ajili ya kutoa ile sadaka. Twende.
Atavua yale mavazi ya kitani
Atayavua yale mavazi ya kitani
aliyoyavaa
alipoingia kule,
alipoingia patakatifu.
Twende.
Inaendelea kusema naye ataacha humo.
Ati ataacha Sio kutembea nayo sokoni mkorino.
humo. Usitembee nayo mavazi ya kitani.
Ni marufuku kufunga kilemba na kuvalia hizo mavazi sokoni kila mahali kulingana na Biblia. Nadhani Biblia imeweza kujieleza na tumeelewana rafiki yangu. Sawa rafiki? Kwa hivyo ile Ezekieli usiwahi, yani ile Zakaria, najua hiyo ndio baadhi ya maandiko wanatumia, lakini hailengi pale.
Labda mwalimu, tunatumia kamera, kama uko kwa giza itakupasa uingie pahali Pala kuna mwanga, sijui itakuwaje hapo.
Ni hiyo ndio hiyo. Hiyo ndio inaweza ikamulika. Haya.
Haiko sawa. Mimi napata kusoma vizuri.
Haya.
Haiko sawa hivyo hivyo.
Sawa. Hebu nadhani mwingine ako na swali hapo, mpe chombo. Hujambo rafiki?
Mzuri sana.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Mimi nafahamika kama Mwalimu Tornado, wewe unafahamika kama nani?
Mimi naitwa Gashera.
Gashera, una swali gani jioni ya leo?
Mimi ni mtu wa bodaboda, nafanyia hapa town na nimeona ni mzuri.
Aha. Barikiwa. Aha.
Nimekuwa na wanafunzi wangu pale chini na nimekuwa nikiwafundisha.
Aha.
Lakini wameniambia kuna injili nyingine tofauti ambaye iko hapa juu.
Aha.
Na wananichallenge sana pale chini. Niambia nikuje niulize.
Aha.
Maybe ninaweza fuata nyinyi.
Aha.
Tuhubiri pamoja. Ama munifuate tuhubiri pamoja.
Ni kweli. Bora tu una ukweli tutakufuata. Aha.
Kwa hivyo naona hapa ni kama kuna mfurutano kidogo hapa.
Hakuna mvurutano.
Sijui ni namna gani?
Ni kuhama tu kidogo tu kwa ajili ya kusoma, yani akae mahali penye inaonekana.
Tuhame.
Sasa ni hivyo tu.
Kuja katikati ya uwanja.
Naam, swali lako sasa.
Sasa swali yangu ni hivi.
Naam.
Kwanza kabisa nikuulize kama nitakubaliwa. Kwa sababu mimi sio Muislamu na mimi sio Mkristo.
Wewe sio Muislamu na sio Mkristo.
Na sio Mkristo.
Kwa hivyo hakuna kitabu unaamini kati ya Qur'an na Biblia.
Maandiko ninaamini kabisa.
Sasa utaaminije kama wewe si Mkristo?
Kwa hivyo kwanza kabisa Qur'an tutaweka kando.
Lakini
Kwa sababu ninaamini hiyo sio ile kitabu ambaye Biblia ninaamini.
Biblia unaamini. Kwa hivyo wewe ni Mkristo.
Lakini sasa mimi ninataja Yawe na Yashua Mesia.
Unataja Yawe na Yashua Masia.
Yashua Mesia, ya. Kwa hivyo kuna wale ninafundisha pale, niko nao mafunzi wangu na tumepelekana mzuri. Lakini siku hizi wameanza kuuliza maswali mengine. Nikamwambia nitakuja niwaulizie ndio tuweze kujua ni nini inakuwaga tofauti tofauti yetu ni gani. Kwa hivyo nimesikia kuna mtu ameuliza hapa, wewe ni Mkristo. Na akaelezewa, although mimi sikushika hiyo jibu mzuri, yani hakuelezea kulingana na vile ninaamini. Akasema yeye ni Mkristo. Sasa nilikuwa nakuuliza pia wewe ni Mkristo?
Mimi? Mimi ni mfuasi wa Kristo.
Kwa hivyo wewe ni Mkristiano.
Mfuasi wa Kristo.
Mfuasi wa Kristo. Na mimi ni mfuasi wa Mesia. Ninaitwa Mumesia.
Mesianiki.
Mesianiki.
Mesia maana yake mti wa mafuta.
Mti wa mafuta na Yawe.
Baada ni huyo huyo tu Yesu.
Mesia.
Ni vile wewe unasoma kwa Kiebrania na wewe ni Mkikuyu labda.
Si ndio?
Sasa usitumie Kikuyu labda.
Si ndio?
Maana haina haja uongee Kiebrania, maana hapa hakuna mwenye anaelewa Kiebrania.
Hakuna Kiebrania.
Sasa using'ang'ane na Yeshua, Yehoshua, hiyo wachana nayo.
Sasa ile kitu nakuuliza.
Uliza.
Kitu ya kwanza, ukisoma pale Yeremia 6 mstari wa 16 unaweza tusomea?
Hiyo inasema Yeremia anaambia watu, simameni katika njia kuu, mkaulize, mkatafute mapito ya zamani. Hivyo tu. Nadhani imeeleweka hiyo.
Ni hivyo. Iko sawa?
Ajenga hoja yako sasa.
Kwa hivyo naambiwa, tunaambiwa sisi turudi kwa ile njia ya kitambo.
Naam. Kabisa.
Si ndio? Sasa njia ya kitambo ni gani?
Njia ya kitambo. Ndio nataka kujua.
Ndio nataka kujua hiyo njia ya kitambo ni gani. Juu tunaambiwa turudi kwa hiyo njia ya kitambo. Turudi kwa hii mapito ya njia kama hii roundabout. Ndio tujue kama tunapita na hii ama ni kwa sababu maandiko inasema kuna njia ambayo inaonekananga
Ni Methali hiyo 16:25. Kuna njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, ni njia za mauti.
25, inaonekana lakini mwisho wake ni kifo. Sasa ni njia gani hii tunaambiwa turudi?
Mpe. Rafiki anauliza kulingana na Yeremia, anatuambia tukuje mahali penye njia panda kama hapa, tusimame tuulize mapito ya zamani ni kama gani. Nisaidie kitabu cha Efeso 2:20. Twende.
Waefeso 2:20.
Mapito ya zamani hayo sasa. Twende.
Kumbe jamaa ni Mkristo lakini anaficha ficha huko njioni.
Nataka Ni jina tu kilugha unajua kanisa yake walimwambia usiite Yesu, ita Mesia ama Yashua.
Ama Yashua.
Na umesahau bado wao ni Waswahili bado.
Ni lugha tu.
Lugha tu linampiga chenga. Ataelewa tu.
Inasema Waefeso 4:20.
Twende. Twende.
Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Bali ninyi
Waefeso 2:20.
2:20. Samahani, ilikuwa katika 4:20.
Nashangaa inakuwaje?
Pole sana mwalimu wangu.
Tuko pamoja.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Ati mimi na wewe tumejengwa juu ya misingi ya mitume
na manabii. Naye Kristo ni jiwe kuu la pembeni.
Yesu mwenyewe Kwa hivyo misingi ya Ukristo lazima ifuate mitume na vile na Yesu Kristo ndiye
manabii walifanya, mwanzilishi.
Nje ya Yesu Kristo itakuwa imepotoka.
Imepotoka.
Hiyo ndio Yeremia alikuwa anaambia watu.
Umekuja mzuri. Hata nilikuwa nataka kupitia tu hapo hapo hiyo njia. Ndio tujue tumejengwa vile umesema.
kabisa
Sasa hawa mitume na manabii na Mesia mwenyewe ni akina nani? Walikuwa akina nani?
Hao si walikuwa wanafunzi wa Yesu.
Na walikuwa akina, yani
na mitume ni kama manabii ni kama wenye tumesoma Yeremia, Isaya, hivyo.
Wacha tuseme kimwili.
Kimwili.
Walikuwa wamezaliwa wapi?
Duniani tu hapa.
Kabila gani? Kabila gani?
Kabila. Kabila walikuwa Waisraeli.
Waisraeli.
Maana hapo ndio injili iliendelea.
Okay.
Ilianzia yani. Kwa ajili ya kufikia ulimwengu wote. Najua penye unaelekea.
Unajua maana naelekea?
Huko tulishatoka huko kitambo. Nilikuona kitambo.
Ona, sasa nilikuwa sasa tujue hii nyumba ambayo imejengwa na mitume na manabii na Mwokozi ambaye ndiye lile jiwe la pembeni. Hii nyumba ilikuwa na mafundisho gani? Kwa sababu kujengwa juu ya hiyo msingi ni kujengwa, ni kufanya tufanye vile wale walikuwa wanafanya.
Kweli.
Tufuate vile walikuwa wanafuata. Si ndio?
Kabisa.
Sasa nakuulizaje?
Uliza.
Wa mitume, nataka tuende kwa mtume. Tuone kama walikuwa wanamuita Christ ama Kristo. Mitume wao wenyewe. Kama mitume walikuwa Christian ama walikuwa wa Mesia. Nataka tuende kwa kitabu ya Yohana 1. Injili ya Yohana 1 mstari wa 41.
Tuende.
Anza 40, anza 40.
Yohana 1. Yohana 1:41. Ama nianzie 40 sasa. 40. Inasema hivi katika Yohana 1:40 inasema, Andrea ndugu ya Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliosikia Yohana na kumfuata Yesu. Huyo akamwona kwanza Simioni, ndugu yake mwenyewe, akamwambia, Tumemwona Masihi.
sawa, fanya nini? Tumemwona Masihi, mtiwa,
maana yake maana yake Kristo.
Kristo.
Tunaona hao ni mitume ambaye hao ni wale kati ya wale 12. Na wakati walimuona Mesia walisema, Andrea aliambia ndugu yake, tumemuona Mesia. Lakini hapo chini kuna bracket mbele ya hiyo Mesia, ikaambiwa tafsiri yake, tafsiri.
maana yake sasa
Kuna kitabu inaandika tafsiri ama Kwa Kikuyu inasemanga ligitaurwo.
Kristo.
Ama Kiingereza inasema translated as Christ. Ndio. Sasa nakuuliza, ni akina nani waliweza kutafsiri hii maandiko mara ya kwanza?
Mara ya
Kwa sababu hawa walikuwa wameandika Mesia, walikuwa wanamuita Mesia wale mitume 12 ambayo tumejengwa juu ya ile msingi yao. Walikuwa wanamuita Mesia. Hao walifanya translation wakaandika hapa, when it is translated it is Christ. Who was the first translator of the Bible or scriptures?
Hata akitaka kukuongelesha wewe ataongea nayo kwa Kikuyu. Ndio maana leo kuna Biblia Kikuyu.
Sasa ni vile unakataa hii Umeelezewa na andiko ile Yohana wa kwanza, Yohana 1:31 ikasema Mesia ni Kihibru.
hakuna mahali nakataa. Na hii yenye tumesoma
imeongelewa mzuri. Mesia ni Kihibru.
Sawa.
Sio Kiarama, ni Kihibru.
Sina shida. Shida ni hii yenye tumesoma Ambayo inazungumzia kwamba kwa Kigiriki Mesia ni Kristo.
Unajua Alikuwa anaongea aje?
Unaamini?
Alikuwa anaongea Elia, Elia, Elia. Na wakasikia akisema, ndio maana walimuuliza, wacha tuone kama huyo Elia anaita atakuja. Unasema unajua Elia ni kusema nini? Elia.
Sikia rafiki.
Elia ni kusema nguvu ya Yawe. L ya L ya L ni kusema nguvu ya Yawe. L ya. Haya, wacha nikuulize swali lingine. Ya haleluya.
Kabla tujamaliza.
Haleluya ni kusema nini?
Kabla tujauliza
Mwalimu wangu.
Naam.
Mimi nafikiria kama tutaongea Elia Yawe hiyo haitasaidia.
Maana hapa hatujakuja kujifundisha Kigiriki.
Hatujakufundisha kuja Kigiriki hapa.
Tumekuja kujifundisha maandiko matakatifu, watu wajue kweli.
So wewe ukikuja na Biblia yenu utatusomea, maana hatutaki ushairi wa midomo.
Na tunaomba kesho, by the way, ukuje kwa mjadala utuambie mbona uendi mbinguni. Tutakupatia hata dakika 20 ufundishe watu hauendi mbinguni kwa nini.
Ndivyo inakuwa.
Na sisi pia tukuje tusimamishe kwa nini tunaenda mbinguni. Sitakuwa sawa. Kesho mapema tutakuwa hapa saa 8. Na ukuje na Biblia yenu tafadhali. Hiyo pia. Haya, mpe huyu.
Na ukuje mapema wanakuambia.
Haya, wacha tuchukue swali la mwisho hapo kwa rafiki.
Ya mwisho tunaendelea kama mwalimu hapo na nini.
Haya, sawa, mpe chombo. Ujambo rafiki?
Jambo.
Mimi naitwa Mwalimu Tornado, wewe vipi?
Naitwa Collins.
Collins, una swali gani jioni ya leo?
Nina maswali matatu tu.
Haya, uliza la kwanza.
La kwanza.
Naam.
Katika maandiko mimi najua kwamba mtu akiamini na akiri Yesu ni Bwana, anaamini alikufa na akafufuka, atakuwa ameokoka. Sasa
Wewe unaamini hivyo ama unajaribu kusema Biblia inasema hivyo? Kuna tofauti ya wewe kuamini hivyo na Biblia inasema hivyo.
Katika Biblia.
Katika Biblia haijasema vile wewe umesema. Mfano nipatie. Warumi 10:9.
Warumi 10:9.
Tumsaidie. Ati atakuwa unakuwa umeokoka. Hebu tuone.
Inasema kwa sababu ukimkiri Yesu kuwa ni kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, Utaokoka.
Twende.
Utaokoka.
Future.
Sio sio present.
sai, Haya. Sasa jenga hoja yako.
Sasa swali yangu ni na hawa unapata kuna dhehebu ama kuna mapasta anakuja anahubiri anakuambia kuna vitabu, jina lako limefutwa kwa kitabu cha mauti, jina lako limeandikwa kwa kitabu cha uzima. Je, hiyo kazi ya mtu anaandika imepewa kitabu ya uzima na kitabu ya mauti. Huyu mtu ameokoka ameandika kwa kitabu ya uzima, bado amekuja akatenda dhambi. Tena hiyo kazi imepewa nani? Hiyo inaandikwa kitabu ya mauti na kitabu ya
malaika ni malaika wanafanya hiyo shughuli, na pastor hafai kukuambia wewe jina lako limefutwa, maana yeye yuko mbinguni.
Swali la pili. Kuna madhehebu ya ambayo yanaamini leo kama tuseme kuna siku muhimu, kuna siku muhimu zimetengwa. Kuna siku hawatakula nyama ama hawatakula nyama.
Hao ni Wakatoliki, enda moja kwa moja, maana wakifika mambo hayo kila Wednesday mama hiyo wana hiyo ibada ya majivu, atukuli nyama kwao. Endelea sasa.
Nikisoma Warumi na niambia imani, ule mwenye ako na imani ndogo
mkaribisheni
ula mboga, lakini mwenye ako na imani anakula vitu vyote.
Vyote.
Sasa swali langu ni je, kuna tofauti ya huyu hao Wakristo wanakula nyama na hao wakuli nyama?
Mpango wa Mungu haikuwa ukule nyama kwanza, hiyo uelewe. Nyama imekuja kwa ajili ya dhambi. Kipindi cha Noa Mungu ameharibu kila kitu, akapeana nyama na akaweka utaratibu wa hiyo nyama kupikwa. Haikuwa kwamba kama vile wewe unakula leo. Leo nyama ambayo inakuliwa leo, huwezi kula leo hiyo nyama uingie mbinguni. Sikia mpe
Mwalimu.
Ezekieli 24.
Ezekieli 24
mstari wa 5. Taratibu za kupika nyama, sikia.
Ezekieli 24 mstari wa 5.
Twende.
Inasema hivi. Inasema
tupe habari.
Watwae wateule wa kundi la kondoo.
Yeremia.
Yeremia.
Naam.
Oh. Si Ezekieli, Yeremia 24.
Sikiliza inasemaje?
Yeremia 24 mstari wa 5 inasema. Inasema hivi. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi.
Hebu kwanza anza mstari wa 9 anasemaje?
Mstari wa 9. Inasema, naam, nitawatoa watupwe huko na huko.
Bado. Hiyo ni ngapi hiyo?
24:9
na 29.
29, wacha tujaribu hiyo kama ni mzuri. 29.
Yeremia.
Nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake.
Bado. Ni Ezekieli. Hebu rudi Ezekieli 24:10.
Ezekieli.
Soma hiyo.
Ezekieli 24:10. Pole pole tu. Tia kuni nyingi.
Aya, anza mstari wa 4 sasa.
Mstari wa 4.
Twende.
Mstari wa 4. Inasema,
naam,
vikusanye vipande vyake ndani yake.
Kulingana na Biblia inasema wakati akapochukua nyama, kusanya vipande vyema mahali pake. Twende.
Naam, kila kipande chema.
Kila kipande, maana ukichinja ng'ombe ama mbuzi ama kondoo si vyote ni sawa. Twende.
Paja na bega.
Ati nini mzuri?
Paja na bega.
Ati paja na nini?
Na bega.
Kwa hivyo paja na nini?
Na bega.
Alafu
lijaze mifupa iliyochaguliwa.
Hiyo yenye imebaki wapatie huu
mifupa iliyochaguliwa.
Kwa ufupi, kulingana na Biblia inasema tukule paja Kulingana na Biblia.
na bega. Na Biblia.
Leo watu wanakula mpaka makucha. Sasa endelea na andiko.
Watwae wateule wa kundi la kondoo. Ukawafanye chungu na mifupa chini yake.
Twende.
Ukalitokose sana, naam.
Ukatokose sana, naam.
Mifupa yake itokoswe ndani yake.
Ati mifupa ya ile nyama itokoswe ndani yake.
Basi Bwana Mungu asema hivi. Ole wake mji wa damu. Ole wake Mji wa damu.
mji wa damu. Twende.
Hilo sufuria ambalo kutu yake hii ndani yake.
Ile sufuria ambayo kutu iko ndani yake.
Ambalo kutu yake haikutolewa.
Safi.
Kutu yake haikulitoka.
Mstari wa 7.
Litoe kipande kipande.
Safi.
Hapa na kura ilianguka juu yake.
Sawa.
Maadamu yake imo ndani yake. Iliweke juu ya jabali lililo wazi.
Mstari wa 9.
Mstari wa 9 inasema, Basi Bwana Mungu amesema hivi, ole wake mji wa damu.
twende. nim
Mimi nami nitaiongeza chungu. Mstari wa 10.
Twende.
Tia kuni nyingi.
Wakati unapoendelea kutokosa ile, tia kuni nyingi, Uchochee moto.
uchochee moto. Itokose nyama sana.
Itokose ile nyama sana.
Fanyiza mchuzi mzito.
Tena ufanye mchuzi mzito.
Mifupa yako iteketee.
Ati mifupa yake ifanyeje?
Iteketee.
Ina maana ukigusa hiyo nyama inaachana mifupa.
Inaachana na mifupa.
Lakini leo watu wanaachania mifupa kwa midomo.
Kwa midomo.
Hatari hiyo nyama mbichi. Telemka na andiko.
Inaendelea kusema, kisha litie juu yake makaa yake.
Yani bado haijaiva, hata kama imeachana na mifupa bado haijaiva. Chukua hiyo nyama weka kwa wire mesh, makaa. Twende.
Upishi inaendelea. Tupu.
Tupu.
Lipate moto.
Ili ipate moto.
Na shaba yake iteketee.
Maana nyama iko na shaba. Twende.
Iteketee. Uchafu wake uyayushwe.
Nyama iko na uchafu lazima iyeyuke. Twende.
Na kutu yake.
Kumbe nyama iko na kutu.
Iteketee.
Iteketee, yani acid. Ndio maana leo watu wamejawa na arthritis. Acid imejaa kwa mwili. Wanakula nyama mbichi. Matokeo ya kula nyama mbichi, Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza
2:20. Twende.
Samueli wa kwanza 2:20.
Twende baba. Leo watu hawapiki nyama kulingana na Biblia. Hawapiki. Wanakula nyama mbichi. Na uweze kula nyama mbichi uingie mbinguni. Ni ngumu sana.
Ndio leo utasikia unasikia mahubiri na usisimuka, lakini kufanya maamuzi inakuwa ngumu. Soma hiyo.
Inasema naye Eli akambariki Elkana na mkewe.
Twende. Sawa.
Akasema, Bwana akupe uzao wa mwanao mwanamke huyu badala ya uzimo alilozimiwa Bwana.
Safi. 23.
23 inasema
Twende.
Akamwambia Mbona mnatenda mambo kama hayo?
nini?
Maana nasikia habari za matendo yenu
Eli anasikia habari za matendo ya hawa watoto wake ambao ni makuhani wachungaji
mabaya kwa watu hao wote. Sivyo hivyo mwanangu, kwa maana habari hii ninayosikia si habari njema.
Twende.
Mnawakosesha watu wa Bwana. Mtu mmoja akamkosa mwenzake. Mungu
Anza mstari wa 20 pale, kuna kitu pale.
Sorry, 21 basi. Naye Bwana akamlingania Hana. Naye akachukua mimba, akazaa mtoto.
Sawa.
Kiume, mtoto wa kiume.
Twende.
Watoto wa kike wawili. Naye huyu mtoto Samueli akakua mbele za Bwana.
Akakua Safi.
Basi Eli akakuwa mzee sana. Naye alisikia habari za mambo yote.
Alisikia habari za mambo yote watoto wake walikuwa wanafanya, maana alikuwa mzee katika ukuhani. Sasa watoto wake ndio wamechukua usukani. Twende.
Mambo ya wanawe walitenda wa Waisraeli.
Sawa.
Wajinsi walivyolala na wanawake.
Ati watoto wake walianza kulala na wanawake waliofanya nini?
Waliokuwa wakimtumikia, wakitumika mlangoni pa hema.
Waliokuwa wakitumika malangoni Nini ilifanya waanze kufanya hivyo?
pa hema ya kukutania.
Mstari wa 13 hapo hapo.
13. Inasema hivi. Wala haki ya mkuhani iliyokuwa kwa watu.
15.
15 inasema Tena kabla ya kuteketeza mifupa.
twende. Sikia, kabla ile nyama ijateketea mifupa,
huja
mtumishi, wana wa Eli wanatumana.
Huja mtumishi wa kuhani. Akamwambia yule mwenye, akamwambia
yule
samahani, akamwambia yule mwenye kuitoa dhabihu, mtolee kuhani nyama ya kuoka, kwa kuwa hataki kupewa nyama iliyotokoswa.
naam, ya kuoka, Maana Mungu alikuwa amesema nyama itokoswe, lakini wao wanasema mkuhani wanaanza kula nyama fry leo,
itokoswe, hataki, bali nyama mbichi, ndio.
nyama mbichi Kumbe kama haijatokoswa na ikakota kutokoswa mpaka ikapelekwa katika kuchomwa, ina maana hiyo nyama ni Matokeo yake pale mstari wa 20 anasema kwamba walianza kulala na Ndio leo ukiona mahali kuna chomwa nyama, hapo juu kuna lodging.
nyama mbichi. wanawake. Nyama choma.
Nyama choma lodging. Nyama choma lodging.
Naomba iko kando hapa, anataka mifupa.
Unaona? Hiyo ndio hatari ya kukula nyama mbichi. Inaamsha hisia. Matokeo yake huwezi kuwa straight. Huwezi kuwa Ina stimulate mwili wako.
stimulant.
Hata inafunga mawazo yako kwa mambo ya kuelewa mambo ya Mungu. Utaweza kuelewa. Utahubiriwa, utasema wale watu wanajua kuhubiri. Lakini tukiita mwito, hapa ni baya. Unaondoka. Huwezi kufanya right decision kwa sababu ya kula nyama. Mungu hakukusudia watu wakule nyama.
Kabisa.
Hakukusudia. Hiyo ndio maana yake rafiki. Mpe chombo.
Swali la tatu na la mwisho.
Uliza.
Kuna madhehebu wanatumia hii mafuta holy anointing oil.
Holy anointing, maji ya upako, vitambaa za upako, chupi za upako, chumvi ya upako. Vitu mingi tu.
Na kuna tena
mazuri, mpe chombo. Mbona ubatizo uko tofauti? Unafaa uwe tofauti. Efeso 4:5. Twende.
Waefeso 4:5.
4:5.
Inasema 4:5. Kitabu cha Waefeso inasema Bwana mmoja, imani mmoja, ubatizo mmoja.
Bwana mmoja, imani moja, Ubatizo ngapi?
Ubatizo mmoja.
Huo ubatizo mmoja ni upi? 3:16 Mathayo.
3:19 Mathayo.
Twende.
Inasema hivi. Inasema 3:17.
naye Yesu Twende.
3:19.
3:17.
3:17.
Ukianza 16 itakuwa bora.
16 bora. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini.
Alikuwa ndani ya Mara
maji. Akapanda kutoka humo ndani ya majini.
Oh, alisema tubatizwe hivyo ama hakusema? Marko 10:38.
Marko 10:38.
Twende.
Kitabu cha Marko
38.
10:38.
Tupe habari.
Inasema hivi, inasema Yesu akamwambia, hamjui mliloliomba.
Yesu akawaambia, Hamjui mnaloliomba ninyi wanafunzi.
Mweza kunywea kikombe ninywacho mimi?
Swali linaulizwa, nyinyi wanafunzi mnaweza kunywa kikombe ambacho na kinywacho mimi?
Au ubatizo ubatizwacho mimi?
Ile ilikuwa ni mateso. Kikombe ni mateso. Mtaweza kupitia mateso ambayo napitia mimi? Twende.
Wakamwambia, twaweza.
Wakamwambia, Kwa hivyo walikubali mateso watapitia, Walikubali ubatizo ambao Yesu alibatizwa watabatiza.
Atapitia Yesu. Alibatiziwa Yesu.
Twende maandiko.
Akasema, twaweza.
Alafu nini?
Yesu akamwambia, Kikombe ninyweacho mimi Nitakinywea.
mtafanyaje? Ndio leo hakuna mwanafunzi alikufa kwa sababu ya Ebola, typhoid ama malaria, wote waliuawa.
Na ubatizo nibatizwao mimi, mtabatizwa.
Na ubatizo yeah, Kwa hivyo Yesu aliweka ubatizo ni kuzamishwa ndani ya Hata jina hilo la Kigiriki maana yake Leo ukiona Salvation ruka bendera, ujue hakuna ubatizo hapo.
maji mengi. zamisho. Bala.
Ukiona Katoliki wananyunyizia mtu kwa maji kwa kipaji, hiyo ni irrigation aina ya sprinkle.
irrigation,
Kwa hivyo Wakatoliki hawajaibatizwa. Catholic, Anglican, PCA, hizo makanisa zinanyunyizia watu maji. Hakuna ubatizo hapo. Na wengine wanasalimiana, wengine wanakunywa supu, wengine wanaruka moto.
Niliona mwalimu, niliona wengine anapanda mti, anafanya kisarakasi hapa chini,
anakojolea hapo watu. Naona hiyo ni shida. Ubatizo nyingi hizo zote hakuna mahali zinapeleka watu mbinguni.
Nikimalizia, Yohana Mbatizaji anasema, yule anayekuja nyumba yangu atabatiza
maliza. naam, nyuma yangu kwa maji, kwa roho na moto.
Ndio, roho na moto. Kwani hiyo roho na moto na ili andiko tumesoma tunaweza tofautiana?
Hazitofautiani. Sikia, hazitofautiana aje? Sikia. Wanafunzi, unajua kwa roho na moto. Yeremia.
Oh, Yeremia
23:29. Nini maana ya moto?
23:29.
Nini maana ya moto? Tuwashe hapo kuni watu waanze kuruka.
23:29 inasema.
Twende.
Inasema Yeremia. Inasema, je, neno la Mungu si kama moto?
Je, Kwa hivyo ubatizo kwanza unaanza kubatizwa
kwa neno.
Hiyo ndio ubatizo number 1. Kwa maji it's a symbol, lakini kwanza neno ambaye ni ukweli. Hiyo ndio maana ya moto. Sasa katika roho, baada ya kubatizwa, Roho wa Mungu anakuja juu yako. Vile Yesu alipo baada ya kubatizwa, Roho wa Mungu akaja juu yake. Simple and clear.
Barikiwa, huyu amekubali. Labda hii ni swali ya mwisho mwalimu, maana wenye mitambo yetu Kesho tutaanza mapema na maswali yatakuwa mengi.
wanataka kufunga.
Yaani hapa tutakuja mapema sana.
Kesho tutaachilia tu maswali kwanza.
Maswali kwanza.
Haya, mpe basi tumalizie tu huyo rafiki.
Kwa ya mwisho si kweli?
Tafadhali mwingine asije. Ama huyu dada alikuwa na swali tena.
Labda dada.
Dada ulikuwa na swali, maana wanaume ndio wameuliza sana. Oh, sawa. Wa msikilizaji tu. Haya, mpe chombo.
Sawa.
Hujambo rafiki?
Poa.
Haya, mimi naitwa Mwalimu Tornado. Wewe unaitwaje?
Naitwa Victor.
Victor, una swali gani jioni ya leo?
Niko nauliza swali hivi.
Naam.
Kufunga ni nini?
Kufunga. Oh, kufunga nini? Hiyo tu nataka kujua.
Na tu kujua tu.
Oh, kufunga ni kujinyima kwa lugha rahisi.
Alafu Ukifunga unafaa kutumia nini kama unafunga?
naam. Oh, ukifunga unafaa kutumia nini? Hebu niangalie kitabu cha Mathayo pia anaweza kutusaidia. Ama Isaya 53, 58 mstari wa 10, mstari wa ngapi? Anza wa 58 mstari wa 5. Anasemaje?
Je, kufunga Namna hii ni saumu.
Je, Kufunga kwa namna hii ndiyo saumu ambayo Mungu aliichagua.
niliyochagua mimi, Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake?
Je, hiyo siku ya kufunga ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake
na kuinama kichwa kama unyasi
na kuweza kunyong'onyea ati mimi nimefunga kama vile Waislamu wanashinda wakitangazia watu,
na kutana nguo za magunia,
na wengine wanavaa nguo za magunia kama watu wa Awori,
na majivu, majivu chini yake,
na wengine wanajipaka kwenye majivu. Twende.
Je, utasema na siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana?
Twende.
Je, saumu niliyowachagua,
saumu ambayo Mungu alichagua sio hiyo ya kufunga kwa kujionyesha umenyong'onyea vile vile, yani hiyo Mungu amekataa.
sio namna hii,
Hiyo Mungu amekataa. Kwa ufupi, leo Mkristo wa kweli huwa anafunga kila siku. Kivipi? Unakula chakula sahihi. Hiyo ndio kufunga sahihi. Unakula chakula sahihi ili uweze kufikiria mambo ya Mungu. Kwa unakula kwa wakati, maana watu wa Mungu walikuwa wanakula mara mbili peke yake. Lakini leo watu wanakula karibu mara sita. Watu wa Mungu, ukitaka kuelewa mambo ya Mungu, kwanza anza na chakula. Ukianza na chakula, ukishinda tamaa. Unajua mwanadamu wa kwanza alishindwa na appetite, Adam na mkewe wakaingia kwa dhambi. Na mwenye angekuja kutukomboa lazima angeshinda appetite. Ndio maana Yesu alikuja akafunga kwanza siku 40. Test ya kwanza ilikuwa ni chakula. Ilikuwa ni chakula. Geuza mawe iwe chakula. Na unajua hiyo imeshinda Wakristo, wamegeuza mawe imekuwa chakula. Watu wanakula nyama ya nguruwe, kula bata, kula chochote, panya, kila.
Panya,
Wamegeuza mawe imekuwa chakula. Hiyo inasumbua watu, mbingu huwezi kuiona, maana chakula kinakuandaa reasoning yako. Ndio maana ukienda katika kitabu cha Danieli sura ya kwanza, Daniel test ya kwanza ilikuwa ni chakula, wakasema hatuwezi kula hii chakula, hatuwezi hii, hatuwezi. Kwa nini? Chapter number 3 wanaambiwa waabudu sanamu na hizo nyimbo walisema liwe liwalo, hatuwezi. Walikuwa na understanding, maana walitest chakula wakapita mtihani. Hapa walielewa hii ni dhambi. Mungu alisema yanafaa kuabudiwa peke yake. Kwa hivyo ukila vibaya utaweza kutambua kati ya mabaya na mazuri, itakushinda. Itakushinda. Kwa hivyo kufunga kwa kweli ni urudi katika Eden, ujue walikuwa wanakula nini. By the way, Eden hakukuwa na moto, walikuwa wanakula. Kwa hivyo lazima turudi katika vegetarian. Pata mihogo, mahindi, hiyo ndio chakula. Wachana na nyama, wachana na flesh eater, wachana nayo. Ukitaka kumwelewa Mungu, wachana na nyama. Ina madhara makubwa sana, kando na kansa, kando na arthritis, katika brain itakusumbua, utaweza kuelewa Biblia. Huwezi kushika Biblia vile tumeshika hivi, huwezi kufundisha watu, itakuwa ngumu. Utakuwa unaongozwa na mwili badala ya roho. Hiyo ndio tatizo ya kula nyama ama kuenda kinyume na mpango wa Mungu. Nadhani rafiki ameelewa. Pecho. Umeelewa sehemu hiyo? Barikiwa.
Nauliza swali lingine.
Naam.
Kwa kanisa yetu kwa tumeenda kubatizwa, lakini walitupeleka swimming pool. Nikakataa, kwa roho yangu nikakataa. Nikasema tunafaa tupelekwe Thika tukabatizwe kwa maji yanatiririka. Ni kweli hapo?
Na kanisa gani hilo?
Inajiita sasa neno la ukweli.
Neno la kwanza hiyo ni ya uongo. Ingawa wanatumia neno la ukweli lakini ya uongo. Inafanya ibada siku gani?
Sunday.
Ay. Sunday. Sunday watu wanaenda shamba. Wanaenda kuomboleza michango kwa Biblia. Watu wa Biblia walienda michango. Hawakwenda church. Walienda kuomboleza. Si church.
Sasa tangu nikatae kubatizwa kwa swimming pool, walisema mimi si Mkristo. Sasa sijui kadi.
Kwa ufupi ni kwamba ubatizo maana yake ni kuzamishwa ndani ya maji. Unaona hata Paulo alihubiri wale maaskari gerezani, wakamuuliza tufanyeje? Akasema tubu kuamini Injili alafu batizwe na wewe utaokolewa na nyumba yako yote. Ilikuwa usiku, hawakwenda mtoni.
Kulingana na desturi ya Wayahudi kulikuwa na mabalasi ya kutawadha ambayo ungetumbukizwa ndani. Kwa hivyo kubatizo maana yake kuzamisha. Kwa hivyo hata tukichukua kibesheni kikubwa, bora unaweza zamishwa ndani ya mtu hapo maji. Hiyo ni ubatizo. Sio swimming pool peke yake.
Lakini mimi naamini mtu anafaa kubatizwa kwa maji ambayo inatiririka.
Haijaandikwa. Ni mawazo yako tu, lakini haijaandikwa.
Sababu Yesu alibatizwa kwa maji inatiririka kwa mto.
Ni sawa, ilikuwa inatiririka, lakini hakusema hiyo ndio ubatizo, maji ya ubatizo. Alielewa maana ya ubatizo. Maana kuna wengi kwa Biblia walibatizwa kwa maji ambayo hata imesimama ndani ya Biblia.
Lakini huyu mwenye anabatizwa wa kwanza si ameacha dhambi kwa hiyo maji?
Sikiliza.
Wa pili pia anachukua dhambi
Sasa sikia, wacha nikusaidie. Ubatizo ina maana kwanza unabatizwa na neno. Neno. Ukishaelewa neno kitambo, ile ni ishara. Kwenda kwa maji ni ishara kwamba nimeacha dhambi. Si kwamba dhambi zangu naziacha kwa hii maji. Nimeacha dhambi baada ya kusikia neno. Sasa pale ni ishara. Ni ishara. Hiyo Biblia inafundisha. Sawa, umeelewa rafiki?
Nimekuelewa.
Barikiwa.
Amen.
Usiende, usirudi kwenda Sunday. Sunday hakuna ukweli. Hakuna ukweli.
Haya.
Nadhani tunaweza fika tamati ama inakuwaje? Nielekeze Ramogi.
Huyu amesema, ametuahidi kwamba kesho atatutengenezea Biblia ya kutuwekea zip hapa.
Naam. Oh.
Maana sasa hiyo kwa hiyo huruma yake anakuomba usikilize swali yake ndiposa tufunge mwalimu.
Aya, sawa.
Sijui itakuwaje hapa lakini
Tulikuwa tumesema tufunge tu. Aya, na swali gani basi? Yes. Naam, ujambo?
Mzuri.
Mimi naitwa Mwalimu Tornado, wewe?
Mimi naitwa John Bondo.
John, una swali gani?
Swali ninalo ni hili.
Naam.
Maana nimesikia mkihubiri sana na kuhusiana na sheria.
Tumehubiri tu vitu vingi tu, lakini pia hiyo tumegusia.
Na nimekuwa nikiwasikiza sana, na siku nyingine nilipita hapa na kukawa hiyo siku kulikuwa kesho yake maswali yaanze na sikufika. But nimefika leo. Na nimepata vizuri, ni maswali inaendelea. Nilikuwa nataka kuuliza swali hivi. Wokovu
Naam.
ni kwa msingi wa sheria ama ni kwa msingi wa neema?
Wokovu ni kwa msingi wa sheria ama msingi wa Neema ni nini?
Wa neema.
Vile wewe unaelewa neema ni nini?
Neema ni iliyoletwa na Kristo.
Sawa, tunajua hiyo ni nini.
Ni kitu ambacho hatukustahili kisha tukakiletewa.
Unmerited favor, kwa ufupi ni huruma, si ndio?
Hiyo kizungu mingi wenda sijui.
Sawa, ni huruma, nitumie hiyo.
Okay.
Neema ni huruma. Sawa? Ili mimi nikuhurumie, utakuwa umefanya nini?
Sitakuwa nimefanya chochote bali nimehurumiwa, nikaokolewa Kwa shida niliyokuwa nayo nikahurumiwa, nikaokolewa.
Bila kufanya chochote. Kumbe ulikuwa na shida. Ulikuwa na shida.
Ama akaona anihurumie kwa huruma zake yeye, anisaidie mimi muofu nimjue na makusudio ya ufalme wa mbinguni.
Kwa ufupi, Yesu alikuja akakufa, si ndio? Alikufa kwa sababu gani?
Ni kwa sababu ya huruma ya mwanadamu aliyepotea.
Ngoja. Hiyo ni huruma alikuwa nayo akaja kufa, si ndio?
Yes.
Kiini kenye kilifanya akufe ilikuwa ni nini?
Wa upotofu wa mwanadamu.
Kwa hiyo mwanadamu alimuasi Mungu? Si mwanadamu alimuasi Mungu?
Tangia mwanzo.
Alimuasi Mungu.
Yes.
Kumuasi Mungu maana yake nini?
Kumwasi Mungu ni kuenenda vile alivyo asivyotaka.
Kwa ufupi ni kuvunja sheria za Mungu, si ndio? Kwa hivyo mtu akiiba, alafu matokeo yake Yesu amemhurumia na amekufa kwa ajili yake. Swali, anakufa kwa ajili yake aendelee kuiba ama aache kuiba?
Na mbona Paulo anatuonya?
Subiri, uliza jibu tu.
Okay.
Huyu mtu ambaye ameiba, Yesu akamhurumia, akaja akafa kwa niaba, maana alikuwa uwawe. Lakini Yesu amekuja amekufa kwa niaba yake.
Yes.
Amekufa ili aendelee kuiba ama aache wizi?
Kwa akili ya mwanadamu
Ya Yesu, tuende kwa Biblia, wachana na wanadamu.
Okay.
Ya Yesu.
Yesu anasema hivi. Njooni kwangu nyote Mathayo 11:28.
Wenye kulemewa na kusumbuka
wenye kulemewa na kusumbuka na mizigo mizito, nitawapumzisha.
nami Kwa hivyo atawapumzisha wakiendelea ama wakiacha?
Atawapumzisha wakimwamini.
Wakimwamini kwa kuacha ama kuendelea?
Hawana uwezo wa kuacha, ni wamwamini.
Wapi andiko hawana uwezo wa kuacha?
Sawa, twende kwa maandiko.
Andiko liko wapi linalosema hakuna mtu ana uwezo wa kuacha dhambi? Tutolee.
Kwa kuelewa kwangu naelewa hivi, na maandiko iko inasema hakuna aliyestahili, hakuna aliyestahili wokovu.
Si tumeshatoka huko. Tumeshajua kwa nini Yesu alikuja akakufa. Tumeshatoka huko. Swali, umesema vizuri, huwezi acha dhambi. Sasa utaenda kwa Yesu lakini huwezi acha dhambi. Wapi andiko mwanadamu hawezi acha dhambi?
Mwanadamu inabidi asaidiwe na Kristo aache dhambi kwa sababu
anasaidiwa afanye nini?
Aache dhambi.
Sio aendelee kutenda, Oh.
maana yeye hawezi. Na kuna mizigo ya dhambi amebeba.
Haya, mpe huyo, mpe huyo.
Inabidi asaidiwe.
Sawa, mpe huyo.
Na andiko iko.
Ni sawa, nataka nikupe andiko pia.
Okay.
Wafilipi 4:13.
Wafilipi 4:13. Mchungaji ni mzuri tu ulize ili uelewe. Wafilipi 4:13 inasema, nayaweza mambo yote
Ati mimi na wewe tunayaweza mambo yote
katika yeye anitiaye nguvu.
Katika yeye anitiaye Kwa hivyo hata dhambi tutawacha tukiwa ndani ya Hatuwezi kuwa ndani ya Kristo na tuendelee kutenda dhambi.
nguvu. Kristo.
Mpe andiko lingine, ngoja kidogo. Mpe huyu andiko lingine. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana 2.
Niko na andiko Warumi 3.
Tutakuja hapo, wacha tumalize. Hiyo 3 najua, 3:23 najua hiyo. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sina shida na hiyo. Tumemaliza hiyo.
Hata imeisha.
Mpe huyu asome hii. Nataka usome.
Niko na ingine.
Yohana.
Yohana? Ngapi?
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 2:12 5 anasema.
Oh, waraka wa kwanza wa Yohana 2:3. Inasema hivi. 2:3 inasema,
Naam.
Na katika hili upendo wa Mungu
tunajua umekamilika.
Inasema lakini na katika hili tunajua Ya kuwa tumejua yeye.
nini? Tumemjua Yesu Kristo yeye.
Ikiwa Tunashika amri yake.
tunafanyaje? Ikiwa Tunashika amri zake.
amri zake.
Twende.
Yeye asemaye,
yule atakayesema anamjua Mungu, nasema Yesu ni Bwana na ashiki amri zake, Mzee usiwe muongo.
namjua, wala zishiki amri zake, ni muongo.
Niko na andiko
linalosema nini?
Inayosema hivi, amwaminie Yesu Kristo hayuko chini ya sheria.
ana Lakini hiyo ni Wagalatia.
Na Warumi 10 niko na mstari wa 5 inasema 4.
Tungependa usome ile Wagalatia ulianza nayo. Kwanza wachana na hiyo kabla hujaenda kwa Warumi.
Warumi 4 inasema for Christ, yangu ni ya Kizungu.
aliye chini ya sheria.
For Christ is the end of the law for righteousness to everyone that believes.
Oh, ni mwisho wa sheria kwa wale wanamwamini
Yesu Kristo.
Ni mwisho wa
Huyu ni mwanafunzi wa Yesu anaitwa Paulo. Si mtu bandia ametokea akasema hayo kwamba wokovu sasa haukuji kwa sheria zile.
Hebu kidogo kidogo.
Lakini kwa
ngoja kidogo. Kwa majina 12 ya wanafunzi wa Yesu, Paulo ako ndani.
Paulo amepata neema kubwa ya kubadilishwa na Kristo.
Kwa majina 12 ya wanafunzi, Paulo ako ndani.
Ni mwanafunzi ambaye amebadilishwa na Kristo. Kwa 12 hayupo.
Oh, sasa barikiwa. Kwa hivyo ni vizuri useme Paulo ni mfuasi wa Kristo. Kama pia mimi ni mfuasi wa Kristo, mwanafunzi wa Kristo, mfuasi wa Kristo. Lakini kati ya wale mitume Paulo hakuwa. Sasa swali kulingana na Warumi ambao umetoa, Kristo ni mwisho kwa hao
wa sheria waaminio.
Ukiamini unaiba.
Ukiamini Yesu Kristo unakombolewa.
hauibi,
Huwezi endelea na dhambi.
Unakombolewa kwa
Huwezi endelea na dhambi.
Oh.
Yes.
Na dhambi inakuja kwa kuvunja nini?
Katika neema.
Dhambi inakuja kwa kuvunja nini?
Okay. Sawa. Katika neema kuna Roho aliyeshuka siku ya Pentekoste aongoze wale walioamini Na Roho hajaisha leo, Roho Mtakatifu yupo mpaka leo.
Ili wavunje sheria.
Na uwezo pia vile alivyofanya.
Na huyo Roho ni nani?
Huyo Roho Mtakatifu hauwezi ukapokea tu ukapokea Roho.
Haya, sikia, unapokeaje?
Yesu Ina process.
Unapokeaje?
Lazima usikie Injili. Warumi 10 mstari wa 13.
Kupokea Roho Mtakatifu.
Lazima kwanza uhubiriwe neno.
Kupokea Roho Mtakatifu.
Process sasa Roho.
ya kupokea.
Lazima uhubiriwe neno. Ukishahubiriwa neno, uliamini neno. Ukishaliamini neno, upokee wokovu wa Kristo kwa kukiri, mstari wa 9. Ukikiri wokovu kwa kinywa chako, nafasi ya Roho Mtakatifu ifunguke ndani yako. Kisha Roho Mtakatifu akishaingia ndani yako, maandiko yanasema kwanza ni mwalimu. Kama ulikuwa mwizi, kwa hakika hautarudi kwa wizi. Yesu nimemwona akibadilisha watu.
Kwa hivyo inakuwa ni mwisho, Yesu anakuwa mwisho wa sheria kwa kufundisha watu wasi.
Naeleza. Then ukishajazwa ule Roho Mtakatifu kuanzia siku ile, hakika utaendelea kutakaswa, utaendelea kusafishwa. Na maandiko yanasema ukidumu katika neno lake na kumpenda kwa kweli, hakika dhambi itaisha kabisa ndani yako. Na utakuwa na uwezo wa kulitenda tena. Maana haina ground, dhambi haitakuwa na ground tena ndani yako.
Pia tuulize Yohana anasemaje katika 14:15.
Mkinipenda,
Mzee ameeleza mambo mengi tu.
Mkinipenda,
tukipenda Yesu Kristo
mtazishika amri zangu.
Tutashika nini?
Amri zangu.
Sijui hiyo amevalia miwani za baba, sijui. Twende.
Inasema mkinipenda mtazishika amri zangu.
Kisha
nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ila akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli.
alafu ambaye ambaye Kumbe ndio taratibu ya kupokea Roho wa Mungu.
Roho wa Mungu.
Kwa hivyo huwezi vunja Sabato upokee Roho, photocopy labda.
Okay. Kwa mtazamo wangu
wako si Biblia
na Biblia pia, sote kwa pamoja. Yesu Kristo hatarudi siku ya Sabato.
Ati hatarudi?
Kwa maono yangu, maana anasema atakuja Hata maandiko iko Mathayo 24 anasema atakuja kama mwizi.
maono yako.
Yaani hata kuja hiyo siku mnaomtarajia zaidi. For example. Anaweza kuja anytime.
Hatuna shida na hiyo.
Mtu ambaye amejazwa Roho na anaenenda sasa si kwa sheria bali kwa Roho Mtakatifu, ana uwezo wa kukaa katika utakatifu wa kumngojea Yesu Kristo hata akirudi usiku saa 9. Maana anasema wawili watapatikana kitanda moja moja moja, mwingine abaki. Maybe anaweza kuja usiku. So msingi wangu ni huu.
Naam.
Na ninaonelea hivi. Andiko iko Yohana 3:16.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie.
Sasa kila mtu atakayemwamini Yesu Kristo, hakika Mimi ninamwamini Yesu.
wewe unamwamini? Na unatunza Sabato? Unatunza Sabato?
Sabato ni siku ama ni ibada?
Ni siku ya ibada.
Mimi hufanya ibada kila siku.
Wapi andiko tufanye ibada kila siku?
Ni kwa sababu sasa niko rohoni, Siko kwa sheria.
Nipe andiko. Andiko.
Yohana.
Ibada kila siku.
Yohana 4:23.
Haisemi ibada kila siku.
Tusome.
Wacha sikia isomo.
Yohana
4:23.
Yohana 4:23.
Ati Baba anatafuta watu kama hawa wamwabuduo katika roho na kweli.
Huyu mtu anafanya ibada kila siku, afanyi kazi ya mshahara. Haya inasema lakini saa inakuja.
naam, Saa inakuja.
Na nayo saa ipo.
Twende.
Ambayo waabuduo halisi,
watu watakaomwabudu Baba halisi
watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Oh, sio kila siku. Tunataka andiko ibada kila siku.
Okay.
Sawa. Mungu mwenyewe alikuwa anashuka kila siku masaa ya jioni shamba la Edeni.
Andiko, andiko.
Mwanzo.
Alikuwa anashuka kufanya ibada ama kuwatembelea?
Alikuwa na ushirika na mwanadamu kila siku baada ya masaa ya jioni.
Hata pia sisi tuko na ushirika na hao watu na kila siku, kila masaa ya jioni, na sio ibada.
Nasema hivi. Mungu utambua ibada sana.
Wewe unatambua Sabato?
Mungu utambua ibada sana.
Unatunza Sabato ama utunzi?
Na waabudu halisi anawatambua sana.
Watamwabudu katika kweli na roho
na katika roho.
Na kweli ni nini?
Kweli ni Kristo Yesu. Amesema The way, the truth and life.
Kristo.
Ni Kristo ndiye kweli.
Kristo ndiyo kweli.
Na hiyo siku ya Sabato Yesu aliponya watu.
Kuna andiko linasema hufai kuponya.
Mafarisayo. Wafarisayo wakapiga kelele.
Kunalo andiko. Wewe sasa unataka kufuata Wafarisayo ama Yesu?
Na ninasema hivi, Yesu mwenyewe anasema I am the master of the Sabbath.
Nini? Yeye ndio Bwana wa nini?
Wa Sabato.
Kumbe kuna Sabato na kuna mwenye.
Kuna mwenyewe.
Sasa kuna shida gani hapo?
Kwa hivyo, Sabato haimfuniki Yesu. Sabato haimfuniki Kristo.
Nani amesema imemfunika?
Sabato haimfuniki Kristo.
Hakuna andiko limesema linamfunika.
Lakini inafunika Wayahudi, inafunika Wayahudi ambao anasema
Wapi andiko? Andiko Sabato inafunika Wayahudi. Andiko
Wagalatia 3 10.
inafunika Wayahudi. Mpasome.
Sabato inafunika Wayahudi. Hiyo ndio nataka nisome.
Na sijui kama uko na kalamu ya redi hapo uweke.
Hapo nitaweka kalamu ya redi kabisa.
Inafaa iandikwe, iunderline hapo vizuri.
Sabato inafunika Wayahudi. Wagalatia 3. Samani. Wagalatia 3:20.
Twende.
Basi ama sio hiyo? 3 ngapi? 3:10 au 3:10.
3:10.
Sabato inafunika Wayahudi. Inasema kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana.
Wale walio wa matendo Yaani mtu akiiba huyu anatenda, ana matendo ya nini?
ya sheria. Ya sheria.
Maana sheria imesema Kama leo mfano mzuri, si kuna watu wako gerezani?
usiibe. Ndio.
Wameshtakiwa na serikali yake Ati wewe tunakufunga kulingana na kipengee fulani cha Kenya.
na sheria ya Kenya.
Kwa hivyo unakuwa chini Sheria hiyo.
ya sheria hiyo. Maana imeandikwa Amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye.
nini? Hakuna mahali hapo Wayahudi hiyo Sabato ni kivuli cha Wayahudi. Hakuna mahali.
Swali iko hapa.
Uliza.
Na unisikize. Maandiko yamesema wote walio chini ya sheria. Sheria za Mungu tunajua ni 10, 20, kutoka 20. Sabato ni included.
Kabisa.
Na hizi sheria wasifuatao sheria, wokovu wao haukamiliki kwa sababu Kristo Yesu.
Wapi andiko wazifuatao sheria wokovu haukamiliki? Maana Hiyo imesema walio chini, sio wazifuatao.
ndio imesema. hizo sheria zote. For as many are under the law, works of the law are curse.
under the law, Not the follower.
Wa under the curse ambao wanasifuata hizi sheria. Why?
Sikia mchungaji.
Grace has come.
Ngoja.
Wokovu umekuja.
Ngoja kidogo.
Tukubali wokovu wa Yesu.
Sa wokovu tunakubali.
Wokovu unatufungua au tufungi.
Unautufungua tuvunje ama tutii.
Unatufungua tutembee katika imani, si katika sheria.
Sawa, hiyo imani inakuja kupatikana kwa njia gani?
Mwalimu,
Imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Neno la Kristo, sheria iko ndani, usiibe, usiue.
Imani, faith.
Hiyo ni neno la Kristo.
Huyu inakaa ana sheria.
Na by the way,
Ana sheria.
Wewe huwa unaiba?
Hebu muulize hivyo kama anaiba.
Mbona uibi? Mbona uibi?
Yesu amenikomboa kwa hiyo.
Kwa hivyo hutaki kuiba.
Mbeleni niliiba.
Mbona hajakukomboa kutunza Sabato? Kwa nini?
Sikiza, sikiza. Katika Kristo Yesu
Amekukomboa kwa kutokuiba. Mbona hajakukomboa kutunza Sabato?
Nataka unielewe. Nataka unielewe hivi. Yesu Kristo ni mwaminifu katika ahadi zake.
kabisa
Mbingu aliyoenda kutengenezea si wa Sabato.
Hakuna mahali tumesema ni mbingu ni ya Wasabato.
Wamwaminio. Maandiko inasema kila amwaminie. Kuna wale wanaomwamini Yesu. Na hao Biblia inasema hakuna mmoja wao wanaomwamini Yesu Kristo. Si sarakasi. Wanaomwamini Yesu Kristo. Na maandiko inasema hivi,
tusipoenda kwa umbali, umesema Yesu alikukomboa, huwezi ukai?
Nimekombolewa.
Huwezi ukai?
Sipendi wizi na siwezi nikaiba.
Na mbona hajakukomboa kutunza Sabato? Mbona? Maana bado ni amri. Usiibe ni amri. Usikumbuke siku ya Sabato pia ni amri. Mbona hajakukomboa kwa hiyo?
Sabato mimi naielewa ni ibada ya wakati wote nafanya nikimtukuza Kristo.
Wapi andiko ibada? Haya, mpe huyo.
Usiku na mchana na muabudu Kristo.
Mpe huyo.
Wakolosai 3 inaniambia kama nimeokolewa siko kwa sheria, nifikirie yaliyo juu.
Ngoja, mpe huyo. Nisaidie kwanza kitabu cha Luka 18:1.
Luka 18:1.
Alafu tumsaidie. Unajua hajatofautisha kati ya kuomba na ibada.
Luka 11:8.
18:1.
18:1 msamahani.
Luka
18:1 inasema, akawaambia mfano ya kwamba Imepasa kuomba Mungu siku zote.
nini? Imempasa kumuomba Mungu Kwa hivyo maombi ni kila
siku zote. saa yote.
Haya, tupe katika Kutoka 20 naye anasemaje?
Kutoka 20
mstari wa 8.
Kutoka 20 mstari wa 8.
Maombi ni kila siku. Lakini ibada
inasema hivi, ikumbuke siku ya Sabato.
Atikumbuke Kwa hivyo ni sio siku zote.
siku ya Sabato. siku, Siku zote.
Mchungaji kuja kesho mapema, tutakuwa hapa saa 8. Kuja kesho kwa sababu
mimi kuna kitu hujanijibu.
Sijakujibu kwa akili zako, lakini kesho tunaweza tukupata muda uendelee kufundisha. Kesho
wa Sabato wako chini ya sheria.
Wa Sabato hawako chini ya sheria. Wenye ako chini ya sheria ni yule mwenye amekosea sheria. Ameiba ako chini ya sheria. Ameua ako chini ya sheria. Unaona kama saa hizi tuko huru. Lakini wewe ama mimi nikiwa mtu saa hii nitatafuta mahali pa kujificha. Kwa nini? Ile sheria inaniandama. Nimeikosea. Lakini kwa sababu sijaua niko huru. Kwa hivyo nikitunza Sabato niko huru. Nikikosa kutunza Sabato nitakuja kujitetea kama wewe.
Andiko iko hapa inasema hivi, tunahesabiwa haki kwa imani wala si haki kwa sheria.
Imani inakuja kwa njia gani? Kwa kusikia neno la Mungu.
Kwa kusikia La Kristo Yesu.
Na neno la Kristo limesema ikumbuke. Umekuwa bubu. Haya, mpe chombo.
Haya, mwalimu.
Na Tutafanya hivi, watu wa Mungu, tunataka tufanye maombi ili tuwaweke wakfu katika mikono ya Mungu.
tamatisha.
Mungu akipenda, kesho tutakuwa hapa mida ya saa 8 na vile vile tutakuwa sehemu za Mathare. Wale wanatoka Mathare kuna kanisa pale, ukifika Ola kuna kuwa na kanisa sehemu za Kitengela, Mlolongo, kila mahali tutakuwa ni wenye kuelekeza mahali pa kufanya ibada, ili nanyi pia mpate nafasi ya kufanya kupumzika Sabato ya Mungu. Kwa hivyo nataka tufanye maombi, tuamini na tuombe. Muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, nakushukuru kwa ajili ya nafasi ya kipekee imekupendeza ukusanye kundi hili lote kwa ajili ya kushuhudia.